Yes, kumekucha msikilizaji, karibu sana. Najua kuna watu mlimisi sana Rita. Mlimisi mno kwa sababu si mnataka kucheka. Kuna watu jamani, tunaomba Uswahili. Uswahili pia unakuwepo tu, wala hata usijali, sawa eh? Sasa bwana, hiki ni kisa kifupi sana cha binti yetu Selina. Selina ambaye ni mtoto kutokea Singida. Balaa lake si la kitoto. Vuta kiti kaa, tuianze safari. Mtayarishaji ni Rita Story na mimi kusimulia ni Lucas Lumbasi. Sasa Rita anaanza kutuambia kwamba simulizi hii bwana inamhusu binti Selina, mtoto wa Singida. Wote tunafahamu pisi za Singida zilivyonyoka eh? Ehe. Bas. Bila hata kuanza kuzungumzia uzuri wake, mkoa tu aliotoka tu najielezea. Selina bwana anasema upishi ndo kazi yangu. Na sio mimi tu, bali wazazi wangu pia ni wapishi. Hii ina maana nimezaliwa katika familia ya mashef, na sio mashef tu bali ni mashef konk wanaotamba miaka na miaka bila kuchuja. Na ukiachana na ushef, mimi ni mhasibu mmoja safi kabisa. Yaani nimekaa darasani nikatuliza kichwa vizuri na mwisho nilimaliza kwa kishindo. Hey, kwa hiyo unaweza kaniita mpishi msomi au basi ataniita basi hata Selina inatosha tu. Nisije nikaonekana najipaisha sana. Lakini jamani huko sio kujipaisha. Sinaongea vitu nilivyo navyo jamani. Au ningekuwa sina ndo tungesema kwamba najipaisha, ila kwa kuwa ninavyo haina shida kabisa, na tena ni nzuri. Ili kama kuna msikilizaji hapa mwenye ajira nipatie kazi tu jamani, maana mimi ni jobless. Ngoja niache maneno mengi na tuianze story yetu mapema kabla hamjachoka jamani. Jamani, kama nilivyosema mimi Selina ni jobless jamani, tena jobless sugu. Na sio jobless tu, hata maisha yananichapa vile vile. Kwa hiyo hapa nilipo natafuta kazi ili maisha yaweze kunyooka, na sijamaanisha kwamba naishi maisha magumu, no. Naishi vizuri tu, sema tu ndo natunzwa na wazazi. Kitu ambacho kimenichosha na kuona na kuwa mzigo kwa wazazi wangu ni hiki, kutunzwa na wazazi. Basi bwana, kama zilivyo siku zingine, baada ya kumaliza chakula katika sehemu ya biashara ya wazazi wangu, nilisaidizana na wasaidizi kuweka vitu sawa. Na tulivyomaliza nikamsubiri baba ambaye alikuwa bize kumarineti nyama ambazo zitatumika kesho. Sasa muda ambao nilikuwa namsubiri baba, nikawa bize kuchati na BFF wangu. Huyu BFF anaitwa Tania. Kwenye kuchati nikawa namkumbusha aongeze juhudi kunitafutia nini kazi. Akaniambia usijali, muda wote kipatikana nitakushtua shoga yangu. Nikasema sawa. Basi mimi sikuwa na jibu lingine zaidi tu ya poa. Kisha tukaendelea na umbea mwingine. Sio tena ma BFF hasa wadada kwa umbea jamani. Hatujambo. Basi dakika zilisogea, baba akamaliza, tukaingia kwenye gari, na mimi sasa nikiwa kama dereva nikajiweka tayari na kumuuliza mzee ya kwamba kuna mahali tunapita au tunaenda moja kwa moja nyumbani. Hapo nimuuliza tu kwa sauti ya kichovu tu. Baba akajibu ya kwamba tunaendaje moja kwa moja alafu na mama yako atarudi nyumbani kwa mguu ama? Nikasema jamani, yani tunaanza tena kwenda kula alafu tena turudi nyuma. Kwani si ungempigia Jose akamfuata? Lakini baba, mzee akasema wewe Jose amfuate mke wangu na mimi nikiwa wapi? Wewe mjinga nini? Wewe kama hutaki shuka bwana kwenye gari langu hapa, mimi nikamfuate mke wangu bwana. Yaani baba kwamba Jose akimfuata kuna tatizo. Si mama yake lakini au wewe? Hebu shuka, shuka. Maana unaona kama unataka kuleta ujinga wako hapo, shuka. Nilivyoambiwa hivyo kushuka, nilituliza komwe na kuendesha, ila hasira nilizokuwa nazo nazijua mimi. Yaani sijui wazee wakoje tu. Watu wana magari zaidi ya mawili msikilizaji. Alafu sasa tu unakuta wanatoka na moja. Kazi kupitiana tu. Mara kupelekana. Yaani unaweza kufikiri kama hakuna gari jingine. Wanajikuta wana maaba. Uongo mbaya, hii tabia mimi sipendi. Basi tu, maana mtu unakuta umechoka, uko hoi. Basi rudi nyumbani, eti mnaanza habari za kupitiana tena. Ai. Na huko anakofanyia kazi mama ni mbali. Yaani ni mbali na ilipo restaurant ya baba, ukiachana na hilo jambo, nyumbani ni huku nyuma. Yaani hii inamaanisha kwamba tunamfuata huko kwenye hiyo hoteli anaofanyia kazi, alafu tunapita hapa hapa kazini kwa baba na kurudi nyuma ambapo ndo nyumbani. Ah, mapenzi mengine bwana sio poa. So nikiwa nimevuta mdomo niliendesha huku sasa nikitukana kimoyomoyo na kujiambia kuanzia kesho watakuwa wanafuatana wao wenyewe, mimi sijingo. Basi tulifika kazini kwa mama, naye tukakuta hajatoka hata nje, ikawa kazi ya kumsubiria tena. Nilivyochoka sasa nikatamani hata nikamchomoe huko ndani kwa hasira, ila sikuwa na cha kufanya zaidi ya kutulia. Zikapita dakika kama 15 hivi ndo akatoka, wakasalimiana na mume wake pale. Mimi hata sikumuona, Nikakaa zangu kimya tu na kuendesha. Ile sasa tunakaribia kufika, eti ndo anajifanya kuniona. Aisee, nilimkata jicho hilo. Kama sio mzazi wangu walai ningetoa tusi. Ila wote tunajua sijaongea, lakini moyoni tayari nishatokana. Maana inakera bwana. We mtu umeniona, yani umeniona na mimi, afu mimi ndo naendesha. Ila umefika unakuwa busy na mpenzi wako tu. Msaizi eti ndo unajifanya unaniona. Ina maana alijua mizimu ya kwao ndo inaendesha gari ama? Kutafutana tu maneno tu nionekane mgomvi. Uzuri Mungu aliniepusha bwana, maana mdomo wangu haunaga break hata kidogo. So kuweza kujizuia kutamka ni muujiza. Naona tu hata mwenyewe ni muujiza kabisa. Hata mama mwenyewe alishangaa kwa sababu si ananijua mwanae. Yaani mimi sipindishagi, ni shwa unalo. Ila leo malaika amekaa kinywani mwangu. Ila acha nisimalize maana bado hata sijaingia ndani. Basi malaika aliendelea kunishikilia kinywa changu hadi nikafika nyumbani bila kuongea neno lolote. Na kutokana na uchovu niliokuwa nao niliingia chumbani moja kwa moja. Kufika nikaona ngoja niunganishe bafuni niweze kuoga, maana nikisema nikae kitandani tu sitamaliza hata sekunde nitalala. Kwa hiyo bora nikaoge kwanza. Na bila kupoteza muda nilioga vizuri tu. Nilipomaliza nilitoka sasa nikijifuta maji na kuelekea lilipo kabati la nguo, nikafungua na kuchukua nguo ya kulalia, kisha nikataka kufunga. Ila kabla sijafunga nikagundua kuna kitu hakiko sawa. Nikakaza macho kuangalia upande ninaopanga t-shirt, nikagundua kuna t-shirt zangu tatu hazipo. Aisee, nilijamu. Hey, hivi mtoto anataka kunipanda kichwani ama? Haraka nilitoka na kwenda sebuleni huku nikiita Jose, we Jose, ila kimya. Hakuitika wala kuonyesha kama yupo. Kwa kuwa naijua akili yake vizuri, nilipita chumba hadi chumba huku nikiita. Mama alitoka chumbani kwake kusasa akifoka kwamba niache kupiga kelele. Kwa hasira nikamjibu kwamba hiyo sauti unaotumia kunifokea ungeitumia kumwambia aachane na nguo zangu, saizi mimi ningekuwa kimya tu. Na nakwambia safari mimi nitamvunja mguu kama sio kiuno, mpuuzi huyu. Mama akasema wewe mvunje kama sijakutoa ngozi ya kichwa. Hebu tutolee kelele zako hapa. Haya, endelea sasa, endelea kumkingia kifua. Alafu baba si unamsikia mkeo? Baba weka hii kwenye kumbukumbu. Yaani mimi kesho mimi nikifanya mimi utanisaidia kumkumbusha. Niliongea na kurudi chumbani kwangu. Hapo hasira zimejaa hadi yani zinamwagika. Yaani huyu mbuzi kila nikinunua t-shirt anabeba. Sasa hapa nalazimika kununua za kike tu. Maana naona anataka kunizuia kabisa. Kwa hasira nilipata kitandani na kujifunika shuka tayari kwa kulala. Mara simu ikaita. Kuangalia ni mpenzi sugu ndo ananipigia. Nikaiangalia kwa muda mrefu hadi ikakata. Akapiga tena nikapokea. Hello.
Hey, hello my love.
Nakusikia. Msikilizaji, nijibu kwa hasira. Nikasikia anashusha pumzi tu.
Mama, bado una hasira na mimi?
Niwe nayo nisio nayo yote yana maana. Sikia, nataka jibu moja tu. Tunaenda wapi? Habari za kudeti na mtu miaka 5 kama unasema daktari mimi siwezi. Umesikia? Kwa nataka kujua moja tu. Kama huwezi naomba uniache na maisha yangu.
Lakini mami, si nimesema nikija tutaongea.
Ukija lini? Na kwa nini hadi uje? Ina maana hapa huwezi kuzungumza ama?
Naweza, ila tafadhali naomba basi muda kwa sababu kuna mambo naweka sawa. Yakishakaa sawa, mimi nakuahidi mimi nitakuja nyumbani kwenu.
Kwa hiyo miaka yote hii hayo mambo hayajakaa sawa tu, si ndio?
Sio hivyo mami, ila si unajua tena ndoa ni mipango, sio kurupuka.
Oh, kumbe. Kwa hiyo kumbe miaka 4 nao ni midogo hadi useme kwamba ni ukichukua maamuzi utakuwa unakurupuka, si ndio?
Mimi sina maana kwamba eti ni midogo, ila nimeomba muda.
Okay, tufanye nimeelewa. Niambie ni muda gani huo?
Miaka kama miwili hivi kwa sababu
Wewe, hebu sikia. Hii imeishia hapo, unanielewa eh? Eti miaka 2. Hivyo una kichaa? Una kichaa eh? Ina maana hii minne unataka yani kuongeza na miwili juu. Na ikifika utasema kwamba unaongeza tena moja, si ndio? Hebu achana maisha yangu mpuzi wewe. Alitaka kuongea ila nilimkatia simu na kumblock namba zote. Eti miaka 2. Vile ni taira nini? Yaani miaka 4 anaongeza tena miwili kwa mahusiano gani haya? Haya kuchovya chovya haya. Sifanyi ujinga. Yaani bora niwe single ila sio hili. Hapana kabisa. We. Basi usiku huu mimi nililala kwa hasira sana. Asubuhi na mapema niliamka.
Nikaenda chumbani kwa huyu mwizi wa t-shirt zangu. Nimefika nikagonga na kuingia, nikakuta amelala fofofo tu. Kuangalia akavaa t-shirt yangu kwa raha zake kabisa. Mimi nikawaza nimponde na kitu au nimwagie maji. Ila huyu sio wa kusemeshwa tena. Yes, anatakiwa kufunzwa adabu. Haraka haraka nilianza kusaka hela kwenye draw, ila sikuona kitu. Nikasaka kila mahali ila wapi. Nikajua huyu katumia hela yote jana. Nilichofanya ni kuchukua kadi yake ya benki, nikaenda kutoa hela mara mbili ya t-shirt alizochukua. Usiniulize imekuwaje nimetoa hela kwenye akaunti yake bila kupewa neno la siri. Ni kwamba bwana mdogo ana akili mfyatuko, hanaga kumbukumbu vizuri kabisa. Kwa hiyo ili asisahau aliweka mwaka wake wa kuzaliwa. Na ndio maana imekuwa rahisi kuijua, na anajua anaijua kabisa, ila hajawahi kufikiria kama anaweza kufanya kitu cha mimi kwenda kutoa pesa bila idhini yake. Basi baada ya kutoa nirudi zangu nyumbani. Maana siku hii bwana mimi sikutoka kwenda kumsaidia baba, na hii ni kwa sababu kesho yake nilikuwa na interview, so nilihitaji kujiandaa. Haya, nirudi zangu home. Kufika tu nakuta kijana kafula kwa hasira. Nilishajua sababu ni nini, so nilipofika tu nikamrushia kadi yake na kumpita. Haya, jamaa alifoka sana. Ila mimi hata sikujisumbua, ndio kwanza nichukua korosho nikakaa kwenye sofa na kuwasha TV, nikawa busy kuangalia huku sasa nikitafuna korosho taratibu. Alichukia na kutaka kunikunja. Alo, hii sekta naipenda so poa. Hebu njoo kijana nikutengue vifaa vya uzazi. Kama alijua mawazo yangu tu na jinsi nilivyo misi kupigana, si akaja. Hey, fanya kama unaona. Bwana bwana, mtoto wa mama alikuwa hata hamaanishi ile kupigana kweli kweli, ila mimi sasa mpenda ngumi nilimkunja. Nilimkunja nikamkunja. Naona niliweka hasira za kurubuniwa penzi kwa miaka 4. Sasa zile hasira zote nikazimalizia kwa mtoto wa mama. Bwana we, niseme tu ilibaki hivi kidogo tu niue. Nacheka kama mazuri, ila hii sio nzuri. Jamani, nina tatizo. Wakati mabinti wengine wakipenda vitu laini, mimi napambana vitu vigumu. Mimi hapa napenda vitu vigumu vigumu tu. Sijui ndio huu festiboni, maana mafestiboni bwana na mambo laini hatuwezi kabisa. Ukiachana hivyo, napenda ngumi. Mimi napenda ngumi ile mbaya. Yaani ukijichanganya, nikikuheshimu sana nakupa neno lako tu moja. Ila ukija vizuri kwenye mfumo wangu ni makofi tu ndio utapata. So nilimkunja bwana mdogo vya kutosha. Baada ya kumaliza ndo nikashtuka, oho, nimemuumiza mtoto wa watu. Haraka nilimuinua pale nikampeleka hospitali. Kufika pale nikasema kavamiwa na wahuni. Kwa hiyo akapata huduma na alivyokaa vizuri nikamrudisha nyumbani. Sasa saa ngapi habari zisimfikie mama? Ui, mtoto wake pendwa akaguswa. Aise, sijui ni alipaa ama alikuja kichawi. Yaani nafika nyumbani tu hapa. Kufika hata hajauliza, alinilamba kofi zito, nikahisi mwili wote ni kama ni unaachana na roho. Maana kofi lilikuwa ni zito, kilo 190 ndani ya dakika 2. Nilikuwa ni kama sisikii kitu, yani chochote kile ambacho kinaendelea duniani. Ni mwendo tu wa nzwi, chezea kofi wewe. Yaani mama anaongea ila naona kama anatafuna midomo tu. Naye kuona anaongea nimezubaa tu kumwangalia. Alipata hasira na kuniweka kofi lingine. We, masikio yalizibuka. Sikuwa na neno la kuongea, maana najua hata nikiongea hawezi kunielewa. Na hata ungekuwa wewe, hivi unawezaje kunielewa eti nimempiga mtu kipondo kikali kisa t-shirt ambazo tayari nilishajilipa kwa kuchukua pesa kwenye akaunti yake? Kwa hiyo nilichofanya, nilichomoka kama mwizi aliyepata upenyo wa kutoka mikononi mwa wananchi wenye hasira kali. Break ya kwanza nilifungia kazini kwa baba. Kufika nikajisemea huku sasa nikiweka uso huzuni. Sasa kwetu vile tulivyo ni kwamba mimi bega langu ni baba, alafu mdogo wangu bega lake ni nani? Ni mama. Kwa hiyo likitokeaga lolote, kila mmoja anaenda kwa bega lake. Kitakachotokea hapo wataamua wenyewe. So nilikaa kwa baba na muda wa kurudi nyumbani ulipofika nikawahi. Maana mama alirudi, so baba alihitaji kumfuata kazini kwake kama ilivyo kawaida. Na kwa kuwa sasa niliharibu, nisingeweza kuongozana na baba. Kwa hiyo alimfuata, na alivyorudi nyumbani nilikuwa tayari chumbani kwangu na kujifanya kwamba nimelala. Kwa mbali nikamsikia akigomba, huku sasa baba akinitetea. Kwa jinsi nilivyo mbonda, ilipaswa kuwa issue kubwa ya kuwekwa mtukati, ila baba alinitetea mbele za mama. Lakini mama alivyoondoka Hiyo kesho yake, alo, nilisemwa nusu nipigwe mabao. Hii ilinifanya nijisikie vibaya, maana kufikia hatua baba ananisema hadi kutaka kunipiga, basi jua nimevuka mipaka. Kinyonge tu nilishuka na kuomba msamaha. Na baada ya kuomba msamaha, niliinuka na kuingia chumbani kujiandaa kwa ajili ya interview. Nilivyokuwa tayari, nikaenda zilipo ofisi na kupanga foleni. Dakika zilisonga, ikafika zamu yangu, nikaingia na kufanya interview vizuri kabisa, kisha nikarudi nyumbani. Ile nimefika nataka sasa kupumzika tu, nikapata ujumbe kutoka kwa Tania. Ujumbe huu ulikuwa unasema ya kwamba nimekutana na Isaac jana, cha kushangaza alikuwa akimvika mtu pete, kwani si bado mko pamoja au mmeachana? Msikilizaji, nisome ule ujumbe na kubaki nimeganda huku sasa nikijiuliza ni matani au ni kweli? Mwanaume huyu huyu niliyekuwa naye miaka 4 ambaye jana katoka kuniomba nimpe miaka 2, saizi eti naambiwa amemvika mtu pete. Nilijiuliza, na ikiwa bado sijapata jibu, Tania akanitumia picha ambazo zilionyesha kweli anamvisha mdada pete. Nilihisi yani mwili wote ni kama unawaka moto. Ina maana muda wote huu, hebu subiri kwanza. I say, chap nilimpigia Tania na kumwambia kwamba I say, jiandae kunipokea, nitaingia hapo leo leo. Tania akasema nini? Nikasema wewe naye bwana nini? Nimesema nakuja. Tania akasema sasa unakuja wapi? Na unakuja kufanya nini? Sikujibu msikilizaji, nikata simu na kupanga nguo kwenye begi, kisha nikampigia simu baba na kumwambia kwamba baba, samahani, kuna rafiki yangu amefiwa na mama yake, kwa hiyo nahitaji kumpeleka nyumbani kwao. Baba akasema rafiki yako kafiwa na mama yake? Nikasema ndio. Baba akasema okay, msiba uko wapi? Nikasema huko da, huko ndiko familia yao ilihamia, so nahitaji kwenda naye maana huku yuko mwenyewe na ni ngumu sana kuondoka peke yake. Baba akasema haya, ungana na mwenzako katika kipindi kigumu, ila uwe makini. Nikasema sawa baba, bye. Baba alijibu sawa. Nikakata simu na kufunga begi vizuri, nikachukua pochi yangu na kutoka nikiwa nimeweka uso wa mbuzi. Aise, naenda kuua mtu. Masaa kadhaa yalipita nikiwa sasa safarini, kwa neema ya Mungu nikafika salama. Uzuri nilifika na kukuta Tania akinisubiri. Kumuona tu nikamwambia gari liko wapi nimfuate huyo mpuzi. Nilivyosema hivyo Tania akasema kwamba jamani, yani hujaniona mwaka sasa, hata kunikumbatia hakuna. Mimi bwana sijapenda. Nikasema oya, achana na mambo ya kukumbatiana bwana. Hapa twende kwa huyo shetani, nikishamalizana naye afu mengine ndo ataendelea. Tania akasema haya bwana, na sasa tunaenda kufanya nini sasa, maana kama ni tukio lishapita. Nikamwambia wewe, lililopita ni la kwake, saizi naenda kutimiza la kwangu. Basi Tania aliniangalia kwa kiulizo. Nikaona huyu ni kama atanichelewesha. Haraka nilimshika mkono na kutoka nje ya kituo tukaenda lilipo gari. Nikataka kukaa kwa dereva ili niendeshe, akanizuia kwa kuniambia kwamba wewe, hebu acha niendeshe mwenyewe bwana, usije kunifikisha hera mapema kiasi hiki. Shuka, shuka. Basi sikuongea kitu, nilikaa pembeni. Akaendesha hadi nje ya nyumba anayoishi Isaac. Kufika pale nikamwambia kwamba baki hapa, nakuja muda si mrefu. Tania akasema ha, sasa wewe sasa umetaka tuje hapa ili kufanya nini sasa? Nikamwambia kwamba umeweza kukaa kimya na kunileta hadi hapa. Ingekuwa vizuri ukaendelea kutulia tu hapa hapa Tania, usubirie nirudi. Tania akasema a, lakini unajua sio salama. Okay, vipi kama akiwa na mchumba wake huko ndani? Hebu sikia bwana, mimi najua una hasira, lakini hii kitu mnaweza mkaongea tu kwa amani. Nikamwambia wewe, amani? Amani gani yani amani gani ambayo tunaongea? Wewe tulia, narudi. Basi niliongea na kushuka, nikagonga mlango kwa muda, na baada ya dakika kadhaa mlango ukafunguliwa. Na bidada ambaye nilimuona kwenye picha akivikwa pete ndo aliyefungua mlango. Dada yule aliniangalia kama vile yani ni kama kaona omba omba. Mimi sikutaka kuonyesha hasira yangu. Kwa upole tu na utulivu nikamsalimia, nikasema habari yako wifi, sijui dada. Akanitazama akasema, tunafahamiana. Nikasema ndio, mimi nakufahamu. Vipi Isaac yupo ndani? Nilikuwa tu mpole msikilizaji. Nikauliza hivyo. Sasa yule dada akasema kwamba yupo, ila siwezi kukuruhusu umuone bila ruhusa yake, maana sina taarifa ujio wako. Nikasema oh, basi samahani, nilijua naweza kufika kumuona kama kawaida, kumbe sasa hivi napaswa kuomba ruhusa kwanza. Basi mwambie Eliza mtoto wa mjomba wake nimekuja kumuona. Yule dada akasema he, Mungu wangu, samahani, kumbe ni wewe, samahani sana, sikujua kama unaweza okay, karibu karibu tafadhali, karibu. Nikasema asante sana, ondoa shaka, pia ni kawaida. Basi niliingia, akafunga geti Tukaongozana hadi ndani. Kufika jamaa alivyoniona tu akashtuka nusu kuzimia. Afu mimi wala hata sikuwa na muda wa kuonyesha hasira. Yaani nilifika na tabasamu nono kabisa. Bidada akanikaribisha nikakaa, akauliza nataka kinywaji gani, nikamwambia. Bila wasiwasi akageuka na kwenda jikoni. Fasta niliinuka na kufunga mlango wa jiko nikachomoa na funguo. Isaac aliniangalia kwa mshangao asielewe kwa nini nimefanya vile. Hasira niliyokuwa nayo, hasira niliyokuwa nimeificha iliibuka. Nikakunja uso kwa hasira, nikamfuata kwa mwendo mkali. Si akainuka haraka eti ili anitoe nje tukaongelee mbali. We, kabla hata hajanishika mkono, nilimtandika teke la tumbo akaanguka kule. Sasa ile parangana parangana ile nini, kabla hajakaa vizuri nikainua vezi ya maua nikamponda nayo. Aisee, kwa hasira niliyokuwa nayo nilihakikisha apate hata nafasi ya kuinuka ama kuchukua kitu chochote kujitetea. Yaani nilimponda hadi akakata moto. Nikataka kuondoka ila nikaona hapa haiwezekani. Nikaharibu haribu vitu. Vya kuvunja nilivunja, vya kuchana nilichana. Huko jikoni bibie sasa alikuwa anapiga kelele za kutaka afunguliwe. Kelele zake wala hata hazikunitishia kwa chochote. Hazikunistopisha mimi kuharibu vitu. Nilihakikisha hakuna kitu kimebakia salama. Kwa hasira nikafungua mlango wa jikoni, bibie akatoka na kubaki ameduaa. Basi mimi sikuwa na cha kusubiri. Nilitoka na kuingia kwenye gari, nikaambia Tania ya kwamba okay, tunaweza kuondoka sasa. Niliongea kwa sasa nikifuta jasho. Tania aliniangalia kwa mshangao. Wewe umefanya nini huko ndani? Nimempiga na kuharibu vitu. Selina, wewe ukiendelea kuongea polisi wanaweza kutukuta hapa, tuondoke bwana. Polisi? Selina umeua ama? Sasa unafikiri kuua ni jambo rahisi namna hiyo? Hebu washa gari bwana, toke hapa haraka. Tania aliogopa sana. Haraka akawasha gari na kuondoka eneo lile. Njia nzima alikuwa analia na kuomba nisiwe nimeua. Kelele zake zilikuwa zinanikera sana. Nikamwambia kwamba hivi unaweza kukaa kimya? Akasema kwamba hey, wewe nikae kimya kivipi? Hivi unafikiri ni rahisi sana kwenda kuishi maisha yote jela eh? Mimi najuta ni kwa nini nimekuleta. Ningejua ni haya, yani wallahi kabisa nisingekuleta. Yaani urembo wangu wote huu leo hii naenda kuishia jela kweli? Nilichukia nikamwambia kwamba wewe hebu simama, simama hapo, simama hapo. Kwa unataka kufanya nini tena? Wewe simama. Basi alinisikiliza akasimama. Shuka kwenye gari. Nini? Nimesema shuka kwenye gari. Tania alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Nikashuka na kuzunguka upande wa pili, nikamvuta na kumkalisha siti ya nyuma, nikashika usukani na kumwambia kwamba sasa ungeacha kulia ukaniambia napita wapi kabla tujapotea. Basi nilivyosema hivyo, alifuta machozi na kusema kwamba Selina jamani, hebu sema kweli kuwa haujaua, maana babangu mimi atanizika nikiwa mzima mimi jamani. Tania, hebu naomba uniambie tunaenda wapi, maana hapa kichwa kiko moto sana, naweza kwenda kugongesha gari hapa sehemu yote ili litufe. Tania kusikia hivyo akasema, he dada, yani kifungo tu peke yake yani kinatutosha sana. Mambo ya kuuana saizi hayana maana kabisa. Kama unaona unataka kufa ndugu yangu, kufa mwenyewe. Mimi bado nataka kuishi. Kwa nini lakini? Unataka kuendelea kuishi kwa mazuri gani ambayo unafanya? Hayo hayo mawili. Hebu acha basi kuongea, tufike basi nyumbani kwanza jamani. Maana mimi naona kani ni kama unataka kuleta michezo ya kuchezea pumzi hapa bwana. Tania alisema hivyo, mimi nikaa kimya. Safari ikaendelea hadi pale tulipofika nyumbani. Kuingia ndani tu akaanza kuuliza nimefanya nini. Nikamueleza yote, akabaki ananiangalia tu huku mdomo ukiwa wazi. Emfunga mdomo wako bwana, maana unashangaa hadi mdomo wako yani. Kwani mimi nimefanya jambo gani la ajabu kiasi hicho mpaka ubaki umebunga kiasi hicho? Selina. Selina, hivi unaona kabisa ulichofanya kitu cha kawaida Selina, si ndio? Alafu mimi najua umeshaachaga mambo yako kupigana pigana, kumbe ndo kwamba yaani ndo kumbe kucha ni, si ndio? Dada, hii kitu ikifika kwa baba nimeisha. Na sijui hata nitamwambia nini mimi. Mwambie nini ili iweje? Kwani wewe ndio uliyempiga huyo mpuzi au ni mimi? Yaani unaropoka tu. Hivyo unafikiri yule akifa mimi nitabaki salama? Yaani afe kwa kipigo gani bwana? Wewe hebu naomba chakula. Nataka mimi nile nikalale zangu, nimechoka hapa. Yaani kabisa unaomba nikuletee chakula. Upajui jikoni ama? Mimi naona una ufala mwingi sana wewe. Kwa hiyo kama napajua ndo nikajipakulia mwenyewe ama? Hebu inuka huko bwana. Kama ni hivyo unapokea wageni kesho narudi kwetu. Sijui unapokeaje hivyo wageni ndio una treat vipi? Nilivyomwambia hivyo, Tania akasema kwamba nyo urudi kwenu, urudi kwenu hiyo vipi? Hebu tuliza hapo shundu hapo nikuletee chakula.
Nikasema ungeendelea kukaa ukaona. Basi aliinuka na kwenda kupakua chakula, na alivyomaliza akaniuliza kwamba ehe, niweke mezani au nilete hapo sebuleni? Uleta huku bwana, mezani kwa nini? Nilijua tu mtoto unapenda Swahili wewe. Hivyo kinaangalia naonekana na uzungu hadi nisipende Swahili, eh? Alafu na sasa anayesema kwamba mimi napenda Swahili wakati yeye ndo Mswahili Pro Max. Ndo nini kuweka chakula kwenye sinia sasa? Bwana mimi nimemisi kukaa mduara bwana. Kwa hiyo wewe na watu ufinye. Aliongea hivyo na kuniongoza kwenye sinki kunawa, kisha tukarudi na kukaa vyema, tukaanza kufinya kitu cha mtume. Asa kwa jinsi sinia lilivyojazwa chakula, alafu mkao tuliokaa na tukajikuta tunamaliza chote bila hata kupumzika, tulijishangaa. Wadada pisi kali tunakula. Yaani kama tunafukia kwenye mashimo ya aibu. Basi bwana tulimaliza na kulala kwa sasa tukipumua juu juu tu. Matumbo yalikuwa yamejaa ndi. Hakuna aliyekuwa na nguvu ya kuongea wala kufanya kitu. Yaani ni wote chali. Hazikupita dakika nyingi wote tulilala na kuamka mida ya jioni hivi. Hapo wadada siani tukajinua na kuoga, kisha tukavaa vizuri na kutoka kwenda kula raha za mjini sasa. Kwa kuwa bili ilikuwa kwa bwana shemeji, tulienjoy bwana. Yaani hadi inafika saa ya kurudi nyumbani kila mtu alikuwa yuko hoi bin tabani. Nauliza huo muda sasa ilikuwa ni saa ngapi? Oya, ilikuwa ni kwenye mida ya saa 10 kuelekea saa 11 alfajiri. Huo ndio ulikuwa muda ambao tuliona sasa tunatakiwa kurudi nyumbani. Na ukitaka kujua wote ni wahuni tuliobobea, hakuna aliyekuwa anasinzia hata moja. Yaani tumekuja kusikia usingizi baada ya kufika nyumbani, ndo watu sasa wanaanza kuona tulitakiwa kulala, na kila mmoja sasa akaingia chumbani akalala. Na kutokana na muda tuliolala tuliweza kuamka kwenye mida, kwanza ilikuwa inaelekea mchana kabisa muda ambao tuliamka. Oya, tulikuwa ni wachovu kinoma noma. Basi tulioga, mpishi mie nikaingia jikoni na kuandaa kitu cha haraka haraka, kisha tukala na kuanza kupiga story. Sasa wakati tukiendelea kupiga story, ikaingia message kuangalia ni kutoka kwa Isaac. Na alikuwa akisema ya kwamba nilikuwa najisikia hukumu kwa nilichofanya kwako, lakini saizi nashukuru Mungu kwa maamuzi niliyoyachukua. Selina, wewe sio mwanamke, ni shetani usiye na utu, na ole wako siku nikutane na wewe nitakuvunja. Nilisoma ile message. Nilisoma mara mbili mbili huku nacheka. Eti utanivunja. Ulishindwa kunivunja jana, nikakuvunja mimi, alafu saizi unapandisha mabega eti nitakuvunja. Kwa dharau nilituma emoji ya kucheka kisha nikatulia kimya. Siku ile ilipita, kesho yake asubuhi Tani aliamka na kujiandaa akaenda kazini, mimi nikabakia nyumbani. Sasa jioni akarudi, tukakaa kidogo kisha tukatoka. Sasa kutokana na ilikuwa ni siku za kazi, ilitulazimu kuwahi kurudi. Basi siku hiyo bwana ilipita. Kesho nayo ikapita, nikaanza kuwaza kurudi nyumbani maana simu za baba zilikuwa ni nyingi sana. Nakumbuka nisubiri Tani atoke kazini nimwambie kuwa naweza kuondoka kesho yake. Kweli alivyorudi nikasubiri muda, tumekaa tunaangalia movie nini, nikamuita nikamwambia Tania, mimi nafikiri kesho natakiwa kurudi nyumbani. Niliposema hivyo alishtuka na kusema kwamba nini? Yeah, nataka kurudi nyumbani. Kwa nini sasa? Yaani kwamba umenichoka mara hii? Wewe naye sasa mimi nakuchokaje? Kumbe kama hujanichoka sasa unatakaje kuondoka mapema kiasi hiki jamani? Hata wiki haijaisha. Tania, mimi naona unaongea kama vile ni haumjui baba. Hapa penyewe yani nimekuja tu kwa kudanganya kuwa rafiki yangu kafiwa na mzazi wake. Huyo baba yako naye, kwani hajui kama we ni mtu mzima au? Mtu mzima na niko kwake. Wacha nirudi tu bwana. Mimi nikipata kazi ndio nitaweza kuishi maisha yangu. Kinyume cha hapo nikitoka siku mbili tu napigiwa simu nirudi. Alafu tena wewe tena afu ngoja umeongea kuhusu kazi nimekumbuka. Selina, kuliko urudi, hivi unaonaje tukipambana ukapata kazi yoyote ya kujishikiza, alafu huo muda unafanya kazi mimi nipambane kukutafutia kueleweka. Kazi ya kujishikiza kama ipi? Yoyote tu, kikubwa tu usikae bila kazi, eh? Mimi nitakuwa nakupeleka kila siku na kukufuata. Kwa hiyo hata ikiwa na mshahara mdogo swala la nauli halitakuwepo. Unaonaje hilo? Tania, hivi unamjua mamangu vizuri? Yani leo nimwambie kwamba yani nimepata kazi uchwara tu, ataruhusu? Hebu acha nirudi tu, hiyo kazi ya kueleweka ikipatikana nitakuja. Yani hapo jamani, hapo wewe ndio unafeli kabisa. Yani hapo tu ndio ndipo, yani hapo tu ndio unaponifelishani. Na ukiendelea hivi mimi niko hapa utazeekea kwenye kazi ya baba yako. Wewe achana na kuangalia ni kazi gani, ila kikubwa iwe ni kazi inayokulipa, utoke huko kwa mzee wako na uanze kujipambania mwenyewe. Hivyo uchoke ukae kwenu jamani hadi muda huu kweli? Tania, Sio kwamba sichoki, ila mimi nimeshapambana sana na nimekosa. Sasa unataka mimi nifanyeje? Umechoka? Umechoka na bado unaambiwa utafute kazi unagoma? Wewe sikia, jitoe mwanga tu na uache uoga, maana ukiendelea hivyo mimi nakwambia hautafanya kitu chochote. Alafu kingine, mimi nipo hapa, mimi nitakushika mkono shoga yangu. Na swala la sehemu ya kuishi hutakiwi kufikiria kwa sababu sisi tutaishi wote. Msikilizaji, nitafakari kwa muda mrefu na kuona ni kweli natakiwa kufanya maamuzi, la sivyo sitaweza kuondoka nyumbani. Kwa hiyo cha kufanya ni kuamua moja, ni baki. Lakini siwezi kubaki hivi maana unajua mimi nimetoka nyumbani nikisema naenda msibani. So lazima nirudi nyumbani kwanza. Hata hivyo sina hata nguo za kutosha. So baada ya kufikiri hivyo nilishusha pumzi na kumwambia Tania kwamba uko sahihi Tania. Lakini inabidi nirudi kwanza maana si unajua nimetoka kwa ruhusa ya msiba. Sasa unafikiri ukienda utaweza kupewa hata nafasi ya kutoka? Tania, nikiongea nao vizuri wanaweza kuniruhusu. Haya, kikubwa urudi tuanze kupambania maisha. Na safari hii mimi nitaenjoy sana maana si shefu upo. Nyo. Kwa hiyo kitu yani kinachokufanya ufurahie uwepo wangu ni msosi, si ndio? Alafu kwanza sio hicho tu, ila kati ya mengi na hilo limo. Alafu unajua tena ni tumbo muhimu kuzingatiwa shoga yangu. Huna lolote. Alafu tuacheni kwanza na hilo la kwenda na kurudi. Hivi unaonaje ukaondoka wiki ijayo? Wewe tena. Hivi tumetoka kuongea hapa na kukubaliana niondoke kesho. Wewe. Mimi nimesema saa ngapi kuondoke kesho jamani? Mimi nimesema ubaki ili ufanye kazi, na ulivyokataa mimi nimesema sawa unaweza kuondoka ila sio kesho. Maana unajua nini? Kesho kutwa bwana kuna party. Alafu mimi natamani sana twende wote kwa sababu tunatakiwa kwenda wawili wawili. Kama sijakosea hawa wawili wawili ni mtu na mtu wake. Sasa mimi ni bwana wako. Bwana mimi siwezi bwana kwenda na Frankie. Kwa hiyo kama hutaki kwenda na bwana wako, ndio unataka uongozane na mimi? Ili weje sasa? Wakati huko watu watakuwa na watu wao. Wewe sikia, mchukue bwana wako bwana, nenda naye. Bwana wewe, na mimi nakupa basi, nakupatia hela kwamba muda wangu unaweza kuulipia ama kiasi fulani. We taja kiasi baby girl, taja nikupatie shilingi ngapi, nikupe mapene, maana ni kama unaringia sana. Siendi. Selina jamani, Selina. Yaani ndio umekuwa na roho kavu binti jamani kiasi hiki kweli. Yaani kweli leo hii yani unataka ni nikaibike kabisa? Kweli kabisa. Na wakati wewe upo. Kweli siku hizi yani sina thamani tena kwako. Bwana wewe ongea unavyojua, mimi ndo siendi. Selina jamani please, twende basi jamani, si ni mara moja tu tunarudi. Siendi. Basi kama hutaki hela basi mimi nitakufanyia shopping. Nimesema siendi kokote. Binti naomba basi unielewe. Haya, huyo rafiki uliyempata ambaye amechukua nafasi yangu mpe hongera. Maana naona kashinda moyo wako vizuri sana. Mpe hongera. Yaani leo mimi nakuomba twende sehemu na nikatalia. Selina. Poa, mpe hongera, mpatie hongera. Tania aliongea kwa huzuni sana huku machozi yakimlengalenga. Dakika moja kubwa akaanza kulia bwana. Nilijua tu, yani huyu hajaachaga maigizo yake. Binti alilia kama kafiwa vile. Mara zote huwa mimi sipendi kumwona rafiki yangu huyu akilia, so alijua kabisa akilia sitaweza kukaza, na kweli nilishindwa na kuamua kumwambia kwamba basi nyamaza. Akaanza, oh wewe unipende. Nikasema we, nimesema nabaki, kama utaendelea kulia lia. Alivyosikia hivyo alinyamaza na kuuliza kwamba kweli? Nikasema ndio. Akasema ndio jamani, I love you. Nikasema wewe, hebu niache bwana. Alinikumbatia nikaona ni kama ananikaba tu. Basi aliniachia na kuanza kurukaruka kama kitoto kilichopewa pipi. Nilimwangalia na kuchukua mto nikampiga nao kumtaka akae chini. Kwa furaha alitaka kunikumbatia tena, nikamwambia wewe, hebu usiniguse. Alicheka na kunipa busu la hewani kisha akaingia chumbani. Basi siku hiyo ilipita, kesho yake bwana ikapita, hatimaye ile siku ya party ikafika. Watoto tukajiweka vizuri kisha hao tukaenda. Kufika kule ikawa ni mwendo wa kuenjoy. Na uzuri ilikuwa ni party ambayo ilikuwa ina watu wenye mavibe ya kutosha, na vile sasa wote tulikuwa vijana ikawa ni full vibe. Baada ya party kuisha tukarudi zetu nyumbani. Hapo sasa tumechoka, tuko ndwi. Bila kuongea, kila mtu alipanda kitandani na kulala bila hata kuoga wala kubadilisha nguo. Kesho yake palivyokucha tuliamkia tukapiga chai, na baada ya chai tukawa sasa busy tu kupiga story za matukio ya jana. So wakati tukiwa busy, simu yangu iliita bwana. Kuangalia alinipigia ni crush wangu. Jamani, nilihisi mwili wote unasisimka. Nikamwangalia Tani ambaye aliganda tu kuniangalia, na alivyoona sasa nimeganda, badala ya kupokea Akaniuliza kwamba mwenzangu vipi, mbona upokee simu? Sikuongea, nikamuonesha tu anayepiga. Akasema hey, wewe pokea cha pokea. Basi nilimsikiliza na kupokea, sauti ikawa nyororo ghafla. Kipole kabisa. Hello. Kidume na sauti yake na kukemea falme za giza akaitikia kwamba yes Selina, uko poa? Basi mtoto wa mama mimi nikajibu ya niko poa Henry, za wewe?
Ni nzuri tu, uko wapi?
Kuulizwa hivyo nikamgeukia Tania na kumuuliza kwa sauti ya chini, eti niseme niko wapi? Akasema kwamba hey, wewe naye unaanza uboya, kwani hapo kwa wapi? Nikamwambia wewe naye hapana bwana, mimi nikisema hivyo si atataka tuonane. Basi Tania akasema kwamba hey, kwamba hutaki ama? Naachaje? Nitabasamu na kurudisha umakini sasa kwenye simu kwa sababu muda huo nilikuwa nimeiziba mic. Nikajifanya nilikuwa kama simsikii. Nikasema kwamba sorry, mtandao unasumbua. Umesema?
Nimesema uko wapi?
Niko Dar.
Yaani wewe umejifunzia wapi roho mbaya? Yaani unakuja hata kunicheki hamna?
Hapana bwana, nimefika jana na nilitaka nikupigie leo.
Una lolote. Sema fresh, si naweza kukuona before hujaondoka?
Yeah, tutaonana.
Lini?
Leo niko busy kidogo, nafikiri kesho kutwa.
Kwa nini kesho kutwa na sio kesho? Ama utakuwa busy pia?
Yeah, kuna mahali nitaenda.
Okay, sawa, mimi nitasubiri.
Poa, asante sana.
Bye, msalimie Tania bwana.
Zimefika. Basi alikata simu. Tania akabaki ananiangalia kiumbea umbea tu. Nikamwambia kwamba nini na wewe kaone umbea tu. Wewe kwanza achana mimi. Niambie kasemaje, maana nasikia kesho sijui niko busy sijui nini. Ubize gani wewe ulionao mpaka useme kwamba kesho uko busy? Mimi sina ubize, ila mimi siwezi kukubali haraka haraka tu hivyo, japo natamani hata nimuone leo. Kwisha habari yako. Hebu niambie nitavaa nguo gani, maana nataka nikienda niwe nimewaka. Wacha we, chezea crush na nguo ishaanza kuwazwa hapa. Ili hali siku hata haijafika. Sema we umbwa, unampenda Henry vibaya mno. Sasa kwa akili zako jinsi alivyo vile unataka apendwe na nani kama sio mimi? Hakuna mama. Na sasa naona sasa imetosha kuota, sasa inabidi tuifanye ndoto hiyo kweli. Kwamba unamaanisha nini? Maana yangu ni kwamba tuanze kumtengenezea mazingira ya kuingia kwenye boksi, Maana utakaa naye moyoni hadi lini sasa? Bwana, huo mchezo hapana. Yaani hapo tu ndo unapofeli jamani. Naendelea tu kuzubazuba. Ukija kushtuka hivi, jimbo lishachukuliwa. Bwana, kama ni wangu ni wangu tu. Natabakia kuwa wangu, ila kama sio hata nifanye nini ataondoka tu. Na kuliko niwe naye alafu anibwage, bora tu niishie kumpenda moyoni hivi hivi. Ila wewe Selina, wewe ni fala sana. Tena ni fala Pro Max. Ila haya ni uamuzi wako. Ila yani ingekuwa ni mimi, mbona fasta tu jamaa angejaa. Eti ingekuwa ni mimi mbona angejaa. Haya, mbona ulishindwa kumvuta Niki? Hadi leo unaishia tu kula kwa macho. Ona huyu. Alikwambia mimi nilishindwa kumvuta nani? Binti. Yaani ule niliamua kupotezeana naye tu. Maana niliona ni familia yake ni kama haiko poa. Yo. Kwa unataka kunifanya mimi mjinga eh? Kama uamini basi, ila ndio hivyo. Kwa hilo bado hujanipata. Nilibaki namcheka. Muda ukasogea, mara baba yake akampigia. Kitendo cha kuona simu ya baba yake tu kilifanya tabasamu na uchangamfu vyote vikaondoka. Akaniangalia kwa hofu huku akisema ya kwamba ese, inakuwaje baba ananipigia? Jamani, sasa ni babako, kwani ni shida yeye kukupigia? Hebu mpokee kwa bwana. Nilivyosema hivyo Tani akasema kwamba wewe hujui tu hii miezi ya hivi karibuni mzee amekuwa moto sana, yani hapa tumbo yani limenikata ghafla. Mpokee bwana, msikilize. Nilimwambia ila hakupokea hadi ikakata, na alivyokata akasema kwamba hivi unajua baba anataka niolewe. Kabla hata sijamjibu simu ikaita tena. Safari hii akapokea, wakaanza kuzungumza. Mara zote nilizoea huwa ni watu wa kuongea kwa muda mrefu tena kwa uchangamfu na furaha, ila safari hii ilikuwa tofauti, kwani waliongea kidogo tena bila kuchangamkiana hata kidogo. Kichwani nikahisi hawa kuna kitu hakiko sawa kabisa, maana hii sio kawaida. Basi baada ya kumaliza kuongea, Tani alikata simu na kushusha pumzi ndefu. Nikamuuliza kwamba vipi, kwani mna ugomvi? Yani hapana, ila yani mimi nachoka. Nini kinachokuchosha? Selina, hizi familia za wafanyabiashara hizi kama zetu, yani hawajui hata yani kuhusu yani hawajui hata kujali kuhusu hisia wala mapenzi hata kidogo.
Yaani unaweza kuamini kama baba eti anataka niolewe na mtu ambaye mimi simpendi? Na licha ya kumpenda tu sijawahi hata kumuona hata siku na moja. Ese, pole sana. Mimi sikujua kama bado kuna familia ambazo zinachagulia watu wapenzi yani au watu wa kuishi nao. Ila nafikiri baba yako ni muelewa sana, hivyo ingekuwa vizuri kama utamueleza ukweli kuwa hauko tayari. Alafu vipi kuhusu na Frankie? Unafikiria kwamba kuna future? Selina, sio rahisi. Na kuhusu Frankie hata sijui, maana huwezi kumsemea mtu, so mimi hata sielewi nifanye nini. Mimi naona ungekuwa mwazi tu, inaweza kukusaidia. Sidhani Selina, sidhani. Msikilizaji, maskini tena alikuwa ni kama ni mnyonge sana. Nikamkumbatia na kumtia moyo. Dakika kadhaa mbele alikuwa sawa, tukaendelea na mambo mengine. Ile siku ikaisha. Kesho yake ikawa ni maandalizi ya mtoko wa kesho na crush, so nilienda kusuka na kutengeneza kucha. Baada ya hayo, Tania alivyotoka kazini, tukaenda shopping. Tania kwao maisha yamenyoka. Yaani kuanzia kwa familia anayotoka, mama yake life liko safi. Upande wa baba ndo kabisa. So swala la pesa kwao sio shida kabisa. Yaani wamezungukwa na utajiri wa maana. Hivyo shopping niliyoahidiwa ilitimizwa kibabe. Mtoto nilijua kubeba vitu bwana. Ikafika muda nikajishtukia na kuona kama anazidisha. Hapana. Ila kwanza hata rafiki yangu kwanza hata hakuniambia kwamba sijui nimezidisha, hapana. Ya nini kujibana? Hebu chagua kile unachokitaka bila kujali price. Basi mimi nani nikatea ofa. Nikabeba vya kubeba hadi moyo wangu ukawa safi. Basi baada ya manunuzi hayo bwana, tuirudi nyumbani ikiwa tayari ni usiku. Kwa kuwa tulinunua chakula, hatukuwa na kazi ya kupika, ikawa ni kula tu, na tulivyomaliza tukaingia vyumbani mwetu na kulala. Sasa usiku wa siku hii niliuona mrefu sana. Kwa sababu gani unajua? Kila muda nilikuwa naangalia muda na kuona hausogei. Yote hayo ni kwa nini? Ni kwa sababu hamu ya kutaka kumuona crush wangu. Ni mwaka sasa toka nionane naye. Kwa hiyo kiu ni kubwa sana kiasi cha kuona muda umesimama. So nilisubiri na kusubiri, hatimaye muda husika ukawa umefika bwana. Mtoto wa kike nikajiandaa vizuri, nikahakikisha niko fresh kila engo. Unyunyu nao kwa wingi, nikaingia kwenye gari la BFF wangu Tania, ambalo aliamua sasa kuniachia ili nisisumbuke kutafuta usafiri. Huyo nikasepa. Kufika sehemu tuliyokubaliana kukutana, nikakutana naye akiingia, so yeye akawa mbele na mimi nyuma. Wote tukaenda yalipo maegesho ya gari, tukapaki na kushuka. I say, hii ni ndoto yangu bwana. Yaani unaenda kuonana na mtoto wa mama mkwe, afu kila mmoja akiwa kwenye ndinga lake. Kudadadeki. Sio yeye anafika kwa ndinga afu wewe ndo huko nyuma unakimbizwa na boda. Huku mkono sasa ukiwa kichwani kuzuia wigi lisiondoke, macho nayo unakuta anapata shida kwa upepo. Na kama ndo umebandika kope sasa ndo kabisa unashikilia wigi. Kwa hiyo gari muhimu jamani. Tena lina raha yake kabisa, sikwambie mtu. Basi Selina mie nilishuka na kupiga hatua kadhaa kumfata kijana Henry ambaye ni my crush. Naye akapiga hatua kunifata. Tulivyofikiana akanihug. And this was my first time kuhagiwa na huyu kiumbe. Let me tell you kidogo. Kwanza nilihisi mwili wote una vibrate. Moyo nao ukaanza kukimbia. Ikawa ni mwendo pu pu pu. Kidume sijui kama hata kama hakusikia ukimgonga gonga au aliamua tu kuzuga, maana sio kwa kukimbia kule. Basi akaniachia chap, nikaweka mkono kifuani. Hapo kama sasa kanadunda. Nasema ya kwamba moyo tulia kudadadeki. Huyu sio mpenzi wako. Moyo wangu haujawahi kunisikiliza, ukaendelea tu. Sasa mimi nikaamua kuachana nao na kufocus na crush, ambaye baada ya kuniachia alinishika mkono na kuniongoza hadi sehemu ya kukaa. Na sijui leo amekuaje au ndo amekuwa Mr. Romantic, maana sio kwa treatment hizi I say. Maana tunafika tu navutiwa kiti, nikakaa na ndo akakaa. Imeletwa menu pale, akaniambia nianze kuchagua mimi. Nami nikiwa sasa kwenye ulimwengu wa maraha, nikachagua na akachagua, kisha tukaanza story. Kitu nilichogundua kwa crush wangu huu mwaka wote ambao sijaonana naye, amebadilika sana. Na hajabadilika kuwa mbaya, no, amekuwa gentleman la nguvu. Kitu kilichofanya nizidi Nizidi kuzama ndani ya moyo wake, maana alionyesha kuwa na kila kitu ninachokitaka kutoka kwa mwanaume wangu. So hata leo akisema aseme tu Selina mimi nakupenda, yani sitachukua hata dakika kufikiria. Yani ila anamaliza ndi na mimi tayari nitakuwa nimeshamjibu kwamba nakupenda pia. Mambo kwa haraka bwana. Basi tulipiga story na kula msosi mzito. Baada ya hapo akaniambia kwamba Selina, ninafurahi sana kuwa na wewe hapa na nashukuru sana kwa nafasi hii. Au msikilizaji nyie, nifurahi na kutamani kumwambia neno ambalo naona angeniona mpuzi, ila nikajishikilia na kumjibu wa kwamba usijali, nimefurahi pia kuwa hapa. Akasema oh, maana najua upendagi kutoka ise. Nikasema hapana bwana, hiyo ilikuwa ni zamani, lakini saa hizi napenda. Akasema sawa, nadhani itakuwa ni kazi ya Tania hiyo. Ha? Na kuna kitu naomba nikuombe kama hutojali. Jamaa alisema hivyo. Mungu wangu, anataka kusema anaomba tudate ama? Mungu saidia tu iwe hivyo, walau moyo wangu hata upate hitaji lake jamani. Niliwaza hivyo na kumjibu tu kwa utulivu, nikasema kwamba ndio kitu gani hicho? Kabla sijaongea, naomba niulize kwanza, si bado hujapata kazi, si ndio? Yes, bado. Okay, Selina, mimi nahitaji msaada wako kidogo. Bosi wangu anahitaji mtu wa kazi. So nilikuwaza wewe na kuona kuwa unaweza kukaa kwenye nafasi hii, japo unaweza kukaa kwa muda mfupi na ukipata kazi utaachana nayo. Yaani bosi wako anataka mtu wa kazi. Kazi gani? Anahitaji mpishi. Mpishi katika restaurant, hoteli ama nyumbani? Ni ofisini. Yaani iko hivi. Pale kazini kuna restaurant ambapo kwa asilimia 50 iliyowekwa kwa ajili ya kuepusha wafanyakazi kutoka na kwenda kutafuta chakula sehemu zingine. So ile ipo maalum kwa ajili ya wafanyakazi, japo hata watu wasio wa ofisi huingia pia. Sasa bosi wangu ni mtu ambaye ni mbaguzi sana wa vyakula na pia ni mtu ambaye anazingatia sana chakula. So mara nyingi anakuwaga na mpishi wake binafsi, na mpishi ambaye alikuwepo bahati mbaya ameachishwa kazi, so anahitajika mwingine. Na katika kutafuta sasa mimi nimekufikiria nikaona hii nafasi inakufaa, maana najua mama yako hapendi sana ufanye kazi hii. Msikilizaji, nilivyoambiwa hivyo nilishusha pumzi nikasema kwamba hadi kufikia hapo inaonesha hiyo sehemu ni ngumu. Alafu na kwa nini ulinifikiria mimi? Mimi nikufikiria wewe kwa sababu nakuamini na naamini kile unachofanya, hivyo bila wasiwasi najua tu utafiti kwenye hii sehemu. Basi msikilizaji, kabla ya kujibu tena niliwaza na kuona sina sababu ya kuendelea kuhangaika kutafuta kazi bwana. Tena kutafuta kazi kubwa. Ile hali nafasi za kazi za kawaida zinapatikana, japo najua mama yangu hawezi kupenda, maana swala la mimi kuwa mpishi kwa mama limemkalia kushoto sana. Na pointi yake kubwa anasema hataki familia nzima kufanya kitu kimoja. Hivyo kama wao ni wapishi basi watoto tuwe tofauti. Na nakumbuka hata wakati nilipoamua kusomea upishi aligoma kabisa, ila kwa msaada wa baba nikasomea na baadaye wakanifua kwa mikono yao tena. Hivyo hapa nikisema nichague kufanya hii kazi, bila shaka nitakuwa na kazi ya kumshawishi mama, na inabidi sasa nikubali tu, maana nitaendelea kukaa nyumbani hadi lini? Basi baada ya kufikiria kwa kina nikamjibu kwamba haina shida, naweza kufanya, ila mshahara uwe ni wa kueleweka, sio nifanye kazi kubwa alafu nije kulipwa hela isiyoeleweka. Yani sijui nikuhakikishie vipi, lakini kuhusu mshahara wewe ndo shaka, maana utakuwa ukilipwa mara mbili, nikiwa na maana kwamba utakuwa mpishi wa kawaida kama wengine, ila pia utakuwa ni mpishi wa bosi. Kwa hiyo hii itakuwa ni nzuri kwako, maana ukisema uwe mpishi wa bosi pekee ni wazi utakuwa na muda mwingi wa kuwa free. So nimefanya mpango wa hivi ili upige ndege wawili kwa jiwe moja. Ila tu nitaomba uwe mvumilivu na uwe mtulivu. Yaani umeanza vizuri ila mwishoni umemaliza kwa kunipa wasiwasi. Kwani kuna nini hadi unasema kwamba ni mvumilivu? Mimi sikutishi, ila si unajua tena watu waliofika daraja za juu kukaa nao ni kuna kuhitajika uvumilivu, so nitahitaji uvumilie hilo. Okay, nashukuru sana. Hapana, mimi natakiwa kukushukuru wewe, maana hili lilikuwa linaninyima usingizi sana, hivyo kukupata kunanipa amani. Basi mimi nitabasamu na kubadilisha mada. Tukaongea kidogo kisha tukainuka na kuelekea yalipo magari yetu Kufika akaniaga na kuomba Jumatatu atanifuata kwa ajili ya kunipeleka huko kazini kwao. Mimi sikuwa na neno zaidi ya kusema poa na kuingia kwenye gari, kisha kila mmoja akapita njia yake. So nilifika nyumbani kwa Tania, na kwa kuwa sasa muda wa yeye kutoka kazini ulikuwa bado, nilifika na kuingia jikoni nikamwandalia chakula cha usiku. Nilipomaliza nikaweka kila kitu sawa na kutulia zangu. Yakapita masaa mawili, bibi ya Tania akafika. Kalivyo kambea, yani alifungua mlango kwa kusema kwamba nimerudi jamani. Jamani hapa kweli nawasha kwa kutaka tu kujua ujiri huko. Yaani wewe nilijua tu huko uliko ni utakuwa unataka kufa kisa umbea. Wewe umbea suna bibi wewe. Kwanza hebu niambie nini kimetokea huko? Jamani binti, si ukae kwanza, utakuja kuzimia bure. Wewe wakuzimia niwe mimi? Bwana hebu niambie kwanza basi huko kumekuwaje? Yapi yaliyotokea? Kachukua kwanza juisi unywe. Bwana usiniambie kwanza, hebu ina maana umetengeneza ile juisi yangu pendwa, si ndio? Achana na maswali bwana, kachukua chapo uje nikupe huo ubuyu uliosubiri. Basi Tania hakuongea, alitupa pochi yake na kwenda jikoni. Nikasikia anapiga ukelele tu wa furaha na kurudi, akanikumbatia na kunibusu, kisha akasema kwamba jamani, nakupenda vile unanipenda wewe. Nikasema wewe, yaani unanipenda kisa chakula? Vyovyote tu bwana. Yaani mbona mimi nitapasuka mtoto wa babu mie? Yaani wakati watu wakilipa mapesa kwenye mahoteli kula vyakula vya mbele huko, mie naandaliwa na BFF wangu tena kiustadi. Jamani mimi nakupenda wewe baby Selina wangu. Wewe bwana. Hebu nitoke hapa bwana. Muone uroho tu. Ni mtu linapenda kula. Sio utakuwa kibonge wewe. Na utaenda gym mwenyewe. Gym gani? Wewe acha watu tule bwana. Kama ni mwili tumeahidiwa kupewa mipya huko mbinguni. Aliongea na kurudi jikoni. Akapakua chakula na kumimina juice, kisha akarudi sebleni, akakaa huko akisema ya kwamba siwezi kusubiri muda wa kula ili hali chakula nakiona. Ngoja nionje kwanza, ikifika huo muda mimi nitakula. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hicho chakula chote yani unakionja. Chakula gani jamani unazungumzia hiki? Hem kwenda huko. Yaani hiki nacho chakula jamani cha kusema eti mtu atakula aseme amekula. Dada, hapa mimi naonja tu. Yaani wewe wako ajipange, la sivyo atakuja kukuuza. Kama sio kukuuza atabaki na wewe, lakini atauza mashamba ya ukoo. Atajua mwenyewe bwana. Ai. Kwanza mniambie basi imekuwaje, maana naona ni kama unanikwepa. Basi nami nikaa vizuri na kuanza kumuelezea kuanzia mwanzo wa kukutana getini hadi mwisho. Na baada ya kumueleza aliweka sahani na juice pembeni akakaa vizuri. Wewe ina maana umepata kazi? Yeah. Kujibu hivyo aliinuka na kushangilia huku akiimba kwamba Mungu amejibu maombi. Nilimwangalia tu na kucheka tu. Unajua msikilizaji, Tania ni kasichana fulani hivi ambako unasemaga nini? Kuna watoto fulani hivi wa kike wanakuaga kama bado childish. Yaani ni amekuwa, lakini ukimuona mambo yake ni kama katoto katoto hivi. Yaani kuna watu wengine hawajawahi kuwa serious. Basi ndio ni sawa na huyu Tania. Yaani Tania kuhusu serious hajawahi hata siku na moja. Na licha hivyo ni mchangamfu mno. Ukiachana hayo, Katania kana roho safi sana bwana mno. Na katika rafiki zangu wote huyu ndo anaongoza kuwa na roho nzuri. Nampenda sana, aga baya huyu mtoto wa watu. Basi alishangilia pale kisha akakaa na kuuliza kwamba kwa hiyo itakuwa wapi na umuuliza mshahara ni kiasi gani? Sijajua itakuwa wapi, ila amesema atakuja kunichukua. Sawa, sasa vipi kuhusu mshahara? Bwana mimi sijui. Wewe ni fala nini? Sasa unakubalije kufanya kazi ambayo hata hujaambiwa malipo yake? Jamani, amesema hela yake ni nzuri, so mimi sina shaka juu ya hilo. Hata hivyo nimekubali ili nikae karibu naye. Wewe tena? Mimi nini bwana? Hebu acha nitumie nafasi niliyopewa na ulimwengu. Ndio hivyo. Haya, tuachane na hilo. Kwa hiyo amesema mshahara yani ni mzuri na bila kutaja kiasi, na wewe ukaamini, si ndio? Yeah. Sasa kwani unahisi atafanya nini? Atafanya nini? Wewe unaona mimi nahisi kama wewe hujui binadamu vizuri. Hapana bwana, itakuwa tu mshahara uko poa kama alivyosema. Kumbuka ni Henry, so hawezi kunidanganya. Eti Haya. Na kwa maelezo yako mbona kama huyo bosi atakuwa nini kama ananongwa, eh? Maana hadi ateke mpishi wake mwenyewe sio poa. Afu nahisi yani atakuwa ni mtu fulani hivi wa mambele huko.
Mbongo kuajiri mpishi jamani, mpishi binafsi ni uongo. Na kama ni hawa wa mbele unapaswa kuwa makini sana. Haya sawa. Kwa sasa tunafanyaje sasa? Maana kama ni hiyo Jumatatu na hapa tuna siku mbili, inabidi sasa uongee na baba na mama leo. Hujua utaenda nyumbani kwanza ama utaongea nao tu na kuanza kazi moja kwa moja? Maana mimi hapa sijaelewa sasa hilo utakuwa sijui umeeleweka vipi. Mimi nafikiri niongee na baba kwanza. Oh, haya. Msikilizaji, bila kupoteza muda nilimpigia simu baba tukasalimiana, kisha nikamjulisha kuhusu kazi. Mzee wangu hana shida kabisa. Aliniambia kama ni hivyo haina haja kurudi nyumbani, ila nguo na baadhi ya vitu ataniagizia kwenye basi. Ngoma ikaja kwa mama mjengo. Mama aligoma eti kama nimekosa kazi zingine ni bora nirudi nyumbani na kuendelea kuwasaidia, ila sio kuajiriwa kama mpishi. Baba akaongea naye pale, ila bado akawa mbishi. Baba akasema kwamba mwanangu, ondoa shaka, fanya hiyo kazi bwana, nguo zako utazipokea kesho, sawa eh? Na kwenye kazi kumbuka yote niliyokufundisha, ikitokea ukakutana na chakula kipya nitafute, umesikia? Nilijibu sawa, akakata simu. Dakika 10 nyingi mama akatuma message akasema kwamba wewe, nimesema kesho nikuone nyumbani. Sasa jifanye kichwa ngumu umsikilize baba yako na kufuata nikuponde huko huko. Nilitabasamu tu na kumtumia vikopa vya nakupenda. Mama akatuma sonyo hilo. Mimi sikutaka kujibu, nikamwacha. Basi siku ikaisha. Kesho yake jioni kweli bwana baba akaniambia kapokee mzigo wako. Basi mimi nikaenda kupokea. Nashangaa kafungasha haswa. Kufika ile nyumbani nafungua ni nguo, alafu kaweka na maviungo kibao pamoja na notebook ambayo aliandika vyakula vingi pamoja na maelezo kwa baadhi ya viungo. Mwisho akasema hivi nilivyoandika vyote pamoja na viungo, hakikisha usishare na mtu, unatakiwa kutoa chakula chenye ladha ya kipekee. Basi mimi nitabasamu na kusema huyu ndo babangu bwana. Haya, mtoto wa chef soon naingia mjengoni. Usiku wa siku hiyo nilitumia muda mwingi sana kusoma yale baba ambayo aliandika, na alipofika muda wa kulala nikalala. Kesho yake asubuhi na mapema tukaamka na kujiandaa hao kanisani. Baada ya ibada tukaamua sasa kutoka na kwenda kumalizia siku huko kwenye fuko ya bahari. Na jioni tukarudi nyumbani. Kufika tukaandaa pale nguo za wiki nzima, na tulivyomaliza tukalala mapema. Kesho yake asubuhi na mapema Henry alifika, tukasalimiana, kisha nikaingia kwenye gari hao tukaondoka. Kufika ilipo ofisi yao akapaki gari. Kabla kushuka akaniangalia kusema kwamba Selina, nitaomba uwe makini sana katika kuandaa chakula cha boss, na nitaomba usome haya niliyoandika na ufuate yote. Nilijibu sawa na kupokea karatasi ambazo zilikuwa na maelezo kuhusu vitu anavyopenda na asivyopenda pamoja na vingine tu vidogo vidogo. Nilisoma kwa makini, moyoni kajiuliza huyu bosi ni mtu aina gani? Mbona kama masharti yanakuwa mengi sana? Nitaweza kweli? Maana ni asubuhi ila tayari nina wasiwasi juu ya hii kazi. Niliwaza na kuuliza kwamba samani, huyu bosi ni mzee ama? Jamaa akasema hapana, sio mzee, ni kijana tu. Jamani, sasa kijana na masharti, yani masharti yote haya ni wapi na wapi? Selina, ndivyo alivyo jamaa. Wewe fuata tu yote na mimi nakuahidi ukifuata hivyo utakuwa ni hauna tatizo lolote na yeye. Sawa, haina shida. Afu siku ile hukunitajia kiasi cha mshahara wangu. Kuuliza hivyo nikajibiwa bwana. I say, nilibaki mdomo wazi, nisiamini. Mbona nalipwa hela nyingi hivyo? I say, hii sio ya kukalia kimya. Henry, mbona mnalipa kiwango kikubwa hivyo? Una uhakika sitaletewa nyama za watu nipike? Msikilizaji, nilibaki kushangaa maana mshahara huu kwa mpishi tena Tanzania sio kweli. Hapana, huwezi kuletewa nyama za watu bwana. Ila unaona iko nyingi kwa sababu tu ni kazi mbili. Kumbuka nilikwambia nimekufanyia mpango wa kupiga pande zote. Hata kama bwana. Ila sawa, na kama kutakuwa na mambo meusi nadhani unanijua mimi nitaacha mapema tu. Wewe wala hata usijali bwana. Basi poa. Hakukuwa na story. Tukawa tumeshamaliza kuzungumza hivyo, kisha tukaongozana hadi jikoni. Kufika kule akamuita meneja upande wa pale na kumuuliza kuhusu mimi. Baba yule hakuwa na neno zaidi tu ya kumuita mpishi mkuu na kunitambulisha kwake. Kaka yule aliniangalia kwa namna fulani hivi, nikaona kama hajapenda. Basi baada ya hayo Henry aliondoka. Mimi sasa nikapewa nguo za kuvaa, nikavaa na kuingia jikoni kuungana na mashefu wengine. Kazi zilianza na ilipofika muda wa kuandaa chai ya bosi, Nikatoa viungo vyangu ambavyo niliweka kwenye kikopo vya kawaida tu visivyo na majina wala nembo. Nikapanga mahali pangu vizuri na kuandaa vitu vyangu. Nilivyomaliza nikaweka safi na kumtumia ujumbe Henry. Akanijibu kuwa secretary wa bosi anakuja kuchukua. Kweli baada ya muda akaja kuchukua. Kabla hajapokea aliniangalia kwa madharau sana na kuuliza kwamba wewe ndo mpishi mpya wa bosi? Nikamjibu ndio. Basi alibetua tu mdomo na kufungua kuona nilivyoandaa, akaguna na kubeba akaondoka. Sasa ile guna yake ndio ilibaki inanitetemesha. Nikawa nawaza atashindwa kula ama, na akishindwa sijui kama nitabaki hapa, maana nimeshaona hii kazi ina makando kando haswa. Basi niliendelea na vitu vingine, ila ndo nilikuwa na mawazo. Unaona, yani hata mpishi mkuu aliona hili akauliza kwamba ise, una wasiwasi na kazi yako ama? Kuuliza hivyo nilimwangalia kutabasamu, kisha nikajibu kwamba hapana, sina wasiwasi. Akajibu lazima uwe nao bwana, maana ikitokea changamoto utagawa tena ili ubaki. Nitagawa tena ili nibaki? Msikilizaji, kauli hii ilinitatiza, nikauliza kwamba sorry, umesema? Akasema haina maana ya kurudia. Jamaa alisema hivyo, hakuongea tena, akawa busy na vitu vingine. Nikabaki na muangalia kwa sasa nikitafakari kauli yake, ila sikupata jibu na kuamua tu kuachana nayo. Upande wa pili ilikopelekwa chai sasa, yule secretary alifika na kugonga, sauti nzito iliyoshiba ikasikika akisema kwamba ingia. Binti akafungua mlango na kuingia. Kufika akaweka mezani, huku sasa uso wake ukionyesha kuwa na hofu. Ni baada ya kuweka, bosi alimwangalia bila hata kufunua na kuuliza kwamba umetoa wapi? Secretary akasema nimetoa hapo chini. Akaulizwa imeandaliwa na nani? Secretary akasema imeandaliwa na mpishi mpya. Basi bosi akasema ya kwamba niitie Henry. Secretary akasema sawa bosi. Bila kuchelewa binti aliondoka haraka na kwenda kumuita Henry, ambapo alipofika akamuuliza kwamba wewe, ina maana bosi hana taarifa juu ya huyu mpishi mpya ama? Sasa baada ya secretary kuuliza hivyo, Henry akasema ya kwamba afu nisahau kumjulisha. Secretary akasema da, ila mshikaji wangu unazingua. Hivi yani wewe mtu unamjua kabisa jinsi alivyo na kisukari. Leo unaenda kuleta tena mtu, alafu unashindwa kumjulisha kweli? Haya, nenda ukajibu maswali mwenyewe. Henry akasema kwamba kuna nini? Yani breakfast imekuwa mbaya au? Secretary akasema hata hajagusa, ila akasema uende. Henry akasema poa. Basi aliinuka na kwenda ofisini kwa boss. Kufika akasema kwamba yes boss, umeniita. Bosi bila kuinua uso akasema kwamba imekuwaje unaleta mpishi na kumpa mamlaka kuanza kazi bila kunijulisha? Samahani bosi, nilipanga nije kukujulisha ili ukaona haina umuhimu, si ndio? Hapana bosi, kumbe. I'm sorry boss. Okay, ni yule kijana aliyekuambia ama? Hapana bosi, yule alikataa, hivyo nimeleta mwingine. Alivyosema hivyo, bosi aliinua uso na kumwangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akaangalia breakfast iliyokuwa pembeni yake. Nadhani katika watu wanaonifahamu vyema wewe ni mmoja wapo. Na unajua wazi kwamba sitakagi watu wa hovyo. Sasa nakuaje unaenda kuleta mtu yeyote tu? Bosi samahani, ni ila nakuhakikishia kwa huyu wa sasa ni bora zaidi. Una uhakika gani? Kwa sababu namfahamu vizuri. Kwa hiyo umeenda kuleta mwanafamilia wako, si ndio? Bosi hapana, ila naomba iwapo atakuwa tofauti na vile unataka ataondoka, na ikibidi kuwajibika basi nitawajibika, nimejitoa dhamana kwa ajili yake. Bosi alimwangalia na kuvuta ile breakfast, akaiangalia kwa makini na kuchukua uma akatesti kidogo na kutulia. Henry moyo wake ulikuwa unaenda mbio, na kwa sauti ya ndani akawa anaomba isiwe mbaya. Kwa mara nyingine tena akaonja na kumwangalia Henry, kisha akamwambia kwamba unaweza kwenda, lakini next time ukirudia itakugharimu. Henry alitabasamu na kusema sawa bosi, asante. Hakukuwa na la ziada, akaondoka. Huku nyuma sasa Mr. Bosi akabaki ana enjoy breakfast yake. Haya, tuachane na Mr. Bosi. Upande wangu mimi nilikuwa naangalia mlango nikihofia labda kurudishiwa breakfast na bosi. Mle jikoni tulikuwa wanne, mpishi mkuu, mkaka na mdada mmoja hivi. Yule dada baada ya kuona sasa nimejawa na hofu sana, alinisogelea na kuniambia kwamba ondoa shaka, hadi dakika hii hakijarudi itakuwa amependa. Nikamuuliza unasema kweli? Yule dada akasema ya, bosi anaga muda wa kuzunguka, yani akiangalia tu kama sio kizuri hawezi hata kuonja, kinarudishwa. So Nadhani wewe umepita. Basi kusikia hivyo, uso uliokuwa na hofu ulipata tabasamu nono na kusema ya kwamba naomba Mungu iwe hivyo. Akasema ya kwamba imeshakuwa, ila utatakiwa kuwa makini zaidi, maana unaweza kukubalika leo ila ukaharibu kesho, so please be careful. Nikasema haina shida, asante sana. Basi msikilizaji, matumaini yamepatikana. Hiyo kesho itajua yenyewe. Kikubwa leo nimeweza. Ila ngoja nitulie, bado ni mapema sana nisije kufurahi saizi afu nikaja kuharibu mchana. Basi tuliendelea na mambo yetu, dakika zikapita, nikaona secretary wa bosi amekuja na vyombo vikiwa tupu. Kufika kaniambia kwamba bila shaka unatokea kwa wachawi, si ndio? Tena. Nilimwangalia kabla hata sijaongea kitu, mpishi mkuu akasema kwamba sio katokea kwa wachawi, ni kachawi kalikouza utelezi ili kapite. Ila tuko hapa, akitoboa hata wiki tu atakuwa mkuu wa wachawi huyo. Basi mpishi kusema hivyo, secretary akajibu ya kwamba wiki mbona umeenda mbali, wewe mpatie tu siku mbili, akizivuka tu atakuwa ameupuliza vya kutosha. Msikilizaji, kwani hawa ni wananichamba au wananipa taarifa? Ndio nini kuitana mchawi? Nitamani kuwajibu ila nikaona ngoja niwe mpole nisije kufanya fujo alafu mwisho wa siku nikafanyaje, nikaondolewa. Basi bila aibu waliongea ya kuongea, walivyochoka wakaondoka. Kwa mara nyingine yule bidada, au unaweza kumuita Joyce, alinishika bega na kuniambia kwamba usiaweke moyoni, we piga kazi, hawa ni wivu tu ndio unawasumbua. Aliongea kwa sauti ya chini kiasi cha kumfanya Idris ambaye ni mpishi mkuu asisikie. Na mimi sikujibu zaidi tu nitabasamu kuonesha haina shida, kisha tukaendelea. Masaa yakasogea, ilivyokaribia mchana nikataka kumcheki Henry. Nimuuliza kwamba bosi atakula nini mchana, maana mimi sikupewa ratiba. Ila kabla sijamcheki, Idris akanipa karatasi kilicho na jina la chakula ambacho bosi anataka kula. Nilimwangalia moyoni nikasema kwamba huyu kaka ana tabia za kubwabwa huyu. Sasa wote tuko hapa, si angesema tu kwa yani kwa kuongea, badala yake ananiandikia kwenye karatasi. Ila haina shida, kikubwa tu nimepata nilichotaka kuuliza, hao mengine nitajua mwenyewe. Pamoja na kuwa alinipa yani kimya kimya tu, mimi nilimshukuru, akagoma kuitikia. Mimi sikujali, nikachukua mazaga na kuanza kufanya ya kwangu. Sasa wakati nikiandaa msosi wa bosi, nikashangaa kila mara Idris ananiangalia kwa kuibiaibia, na ni kama alikuwa na tabasamu fulani hivi. Mimi sikutaka kumzingatia sana. Nikafanya kazi yangu na nilivyomaliza nikaweka kwenye vyombo safi, kisha nikatoa taarifa kuwa msosi uko tayari. Msikilizaji, ukitaka kujua watu wana hila ndo hii. Yaani mtoto wa watu, niliandaa msosi kwa muda mwafaka kabisa, nikamcheki Henry akanijibu poa, secretary atakuja kuchukua hapo chapo. Mimi nikaitikia zangu na kuendelea na misosi mingine pale. Ajabu, dakika zilizidi kukata bila secretary kuja kucheki msosi. Nikiangalia muda ambao bosi anatakiwa kula umefika, mtu haji. Nikamcheki tena Henry, bahati mbaya simu haikupokelewa. Dakika 5 zikapita, ndo nikaona secretary anakuja. Kufika tu akasema kwamba wewe, hivyo wakati unaanza kazi kupewa muda ambao bosi anakula? Nikaambia kwamba niliambiwa na nimefanya kama nilivyoambiwa, so ingekuwa ni vizuri kama utampelekea na ukifika huko useme tu wewe ndio umechelewa na sio mimi. Msikilizaji, kusema hivyo secretary aliniangalia kwa macho makali na kusema kwamba wewe, hivi una matatizo ya akili? Yaani kuchelewa uchelewe wewe, alafu unataka nikaseme ni mimi? Hivyo una wazimu? Nikasema sawa na wazimu, unaweza kupeleka chakula. Akasema wewe usiniamrishe, umesikia? Wewe sio bosi wangu. Kama unaweza acha uone. Niliwaza na kuachana naye. Akachukua chakula kile na kwenda huku sasa akiwa kavuta mdomo. Ngoma ikaja baada ya kufika kule kwa boss. Ile ameingia hata hajaweka mezani, akaulizwa kwamba saizi ni saa ngapi. Kwa sauti iliyojaa kigugumizi akajibu ya kwamba ni saa 8 kamili boss. Kwa maana hiyo umewahi, si ndio? Hapana bosi, ila ni mpishi tu ndo amechelewa, maana nilikuwa naenda nakuta bado. Nakupa sekunde 5 nisikuone mbele yangu. Secretary hakuamini baada ya kuambiwa hivyo.
Na hakutaka hata kuongea neno lingine, aligeuka chapu na kupiga hatua kutoka ofisini mle. Ajabu, kabla hajafikia mlango, bosi alimuita na kusema kwamba rudi hapa. Kwa hofu alirudi, bosi akainua uso huku sasa akiwa ameukunja na kusema ya kwamba funua hicho chakula. Basi bila kuchelewa, sekretari Chausiku aliweka mezani chakula kile na kufunua. Hivi ni lini chakula hiki kikawa kwenye listi ya vyakula ninavyokula? Kwamba hujasikia? Nimesikia bosi, ila sijaelewa. Kipi ambacho huelewi? Nimesema tangia lini ukaniona nakula chakula hiki? Sijawahi kuona bosi. Kwa hiyo leo mmeamua tu mnichagulie chakula, si ndio? Bosi, mimi simo zaidi tu, nimeitwa tu kuwa chakula tayari basi. Chausiku, ukiachana na Henry, hii ni kazi yako kuhakikisha kila kilicho changu kinaenda sawa. Au umesahau masharti ya kazi yako? Nikukumbushe, si ndio? Hapana bosi. Kumbe bosi, nisamee, wakati mwingine tu nitakuwa makini. Unajua wazi kwamba mimi sipendi uzembe na upuuzi kwenye kazi. Sasa hii ni mara ya mwisho. Huu ujinga ukijirudia, wewe na huyo mpishi wote mtakuwa hamna kazi. Msikilizaji, kumekucha. Chausiku aliongea kimoyomoyo akasema ya kwamba ina maana kesi yote imehamia kwangu. Kisha akasema ya kwamba sawa bosi, asante kwa kunisamehe. Unaweza kwenda. Alafu nitie Henry. Sawa bosi. Chausiku alijibu na kutaka kuchukua chakula kile ili aondoke nacho. Cha kushangaza, bosi akamwambia kwamba kiache hapo. Chausiku alibaki kushangaa tu, akaambiwa nini sasa? Nimesema kiache hapo. Lakini bosi si umesema wewe. Hakumaliza kuongea, alikatwa jicho hilo. Mwenyewe akageuka na kuondoka, tena sio kwa kutembea ila ni kukimbia. Kufika ofisini kwake, akabaki akizunguka huku akisema ya kwamba inakuwaje hajakasirika kama siku zote? Mimi nilitegemea atashout nini na kumuita mpishi amgombeze na ikiwezekana hata kumfukuza kazi, ila amekuwa tofauti au anaanza kubadilika, maana hii sio kawaida yake kutoa nafasi ya pili. Hapa kuna namna sio poa. Chausiku aliongea hivyo na kuamua kutoka, akamuita Henry na kumjulisha kuwa anaitwa na bosi, kisha akarudi kuendelea shughuli zake. Kwa upande wa Henry, baada ya kuambiwa anaitwa na bosi, aliwaza kuna nini tena, maana wito umekuwa mwingi sana. Kwa wasiwasi alitoka na kwenda ilipo ofisi ya bosi. Kufika kule akagonga na kuingia, akakuta Mr. Boss yuko busy kula. Macho yake yalitua kwenye chakula alichokuwa anakula bosi. Kwanza alipofika alishangaa. Alisema ikoaje leo bosi kuagiza chakula kile ili hali huwa hakitaki, na cha kushangaza anaonekana anakifurahia. Aliwaza na kutaka kuuliza ila akaogopa na kuamua kukaa kimya tu. Sasa bosi utamu wa chakula ulimnogea, akasahau hata alimuitia nini Henry. Bila hata kumwangalia akamwambia kwamba sorry, unaweza kwenda tu. Huyu mtu leo amekuaje? Kabisa anasema sorry. Henry aliongea kichwani na kubaki akimwangalia kwa mshangao. Bosi kuona Henry bado kasimama, aliinua uso kumwangalia. Vipi? Mbona umesimama? Nimesema ondoka. Aliongea kwa sauti ya mamlaka. Henry kichwani akasema kwamba huyo ndo wewe sasa. Nilishangaa eti unaanza na sorry. Nilikuwa nimeogopa. Basi bila kumjibu kitu, aligeuka na kutaka kuondoka. Mara bosi akasema kwamba wait, ulisema huyu mpishi umemtoa wapi? Henry akasema ametokea pande za Arusha bosi. Okay, unaweza kwenda. Aliongea na kurudisha umakini kwenye chakula. Henry alimwangalia na kuamua kuondoka. Hakwenda ofisini kwake bali alimfuata secretary Chausiku. Kufika tu akamuuliza kwamba kama sijakosea una ratiba yote ya chakula cha bosi pamoja na aina ya vyakula anavyotumia. Sasa imekuwaje leo anatumia chakula tofauti? Swali lile lilimfanya Chausiku akamwangalia kwa muda bila hata kumjibu. Na baadaye akamwambia kwamba huyo bosi wako ni mtoto au ni mtu mzima, eh? Alafu tangia lini mimi nikawa mpishi wake? Mimi sisi natoa oda tu kutokana na matakwa yake. Au unajitoa fahamu? Kwa hiyo unataka kusema ni kwamba leo ni ndo kaamua kula kile chakula ama? Sasa hilo wewe ungeenda tu kumuuliza huyo mpishi, sijui ndo demo wako. Mimi hata sielewi na sio mimi. Wewe Selina hawezi kupika kitu bwana kwa kujiamlia tu. Ni wewe ndio utakuwa umempatia maelekezo. Kwani Henry, hivi wewe una wazimu au shida yako ni nini? Maana naona kama unataka kunikoroga. Wewe hebu acha kunipandishia sauti, umesikia?
Mimi nimeshaona mchezo unaotaka kucheza. Sasa sikiliza kwa makini, sawa? Ole wako, ole wako Selina aachishwe kazi. Pumbavu wewe. Kwa hiyo mimi yani kwamba na upumbavu gani sasa? Henry, naomba ujiheshimu sana. Mimi sio mpumbavu unajua eh? Mimi na upumbavu gani sasa? Ya, unao tena wa kutosha tu. Sawa. Soon nitaenda kujutia hayo maneno yako. Na nakuhakikishia huyo mpuuzi hatomaliza hata mwezi kwenye hii kazi. Wewe ni jaribu tu. Wewe unataka kuona upande wangu wa pili, endelea. Henry aliongea na kuondoka, huku sasa akimwacha Chausiku akiwa na hasira sana. Kwa sauti ya chini Chausiku akasema kwamba huwezi kunikataa halafu wewe na watu wako mkawa na amani. Henry, mimi ndo na ratiba za bosi zote na mimi pekee ndo niliye na uwezo wa kukaa karibu naye. Nitaitumia hii nafasi kuharibu kila kilicho chako na huyo Selina wako. Sitaki hata kujua kama mna uhusiano gani. Ila hapa hawezi kukaa. Aliongea na kucheka kicheko cha dharau, kisha akakaa kwenye kiti na kuendelea na kazi. Masaa yalisogea. Ilipofika saa 11 jioni, Henry alinifuata na kuniambia kwamba twende nikupeleke kazini kwako maana kuna mahali nawahi. Kuambiwa hivyo nikashangaa, he, kazini kwangu tena wapi? Mimi si niko kazini hapa jamani au? Msikilizaji, sikutaka kukaa kimya, nikauliza kwamba kazini wapi ili hali niko kazini tayari. Selina, come on. Hivi kwani unakuaje? Sasa mimi nakuaje hivi kivipi? Wewe uniambia kazini kwangu ni hapa na majukumu yangu ni mawili ambapo moja kubwa ni bosi. Sasa huko kwingine wapi tena? Sasa hapo hapo kwenye bosi. Sikia, wewe ni mpishi binafsi wa bosi. Hivyo unatakiwa kuwa huku muda wa kazi na jioni unapaswa kuwa kwake. Na weekend pia utakuwa huko. Mimi nilijua ni mchana tu, kumbe hadi usiku. Wewe hivi kumbe hujaacha masiala tu. Ulijua ni mchana tu alafu usiku awe analala njaa ama? Sikia bwana, chukua vitu vyako chapu nikupeleke. Msikilizaji, sikuwa na la kuongea zaidi tu ya kuchukua vitu vyangu, tukaingia kwenye gari hao na kuondoka. Njia nzima Henry alikuwa akinisemesha ila mimi sikuwa na la kumjibu, yani sikuwa pale kabisa, kwa sababu kichwani niliwaza huko nakopelekwa kutakuwa na mazingira yapi na watu wa hapo watakuwa ni watu wa aina gani, na kama ni Wahindi, hey, sintakoma mie. Niliwaza sana na kuomba nisikute familia kubwa. Uzuri this time Mungu alikuwa upande wangu, kwa sababu baada ya kufika pale nyumba nzima ilikuwa kimya. Kitu cha kufurahisha ni kwamba bosi anaishi mwenyewe, yani hana mke, hana mtoto, wala hakuna cha shangazi wala mama mkubwa. Tabasamu likafunika uso bwana. Haya ndo mambo nilikuwa nataka. Sio unaenda mahali familia yote iko hapo. Ikifika muda wa kupika, unapika kama kuna sherehe. Mara huyu atake kile, yule atake hiki. Mungu kanisaidia bwana, maana kwa uvivu wangu, kazi ningeiona chungu. Basi tuliingia sebuleni, kufika nikapokelewa na picha kubwa iliyokuwa ukutani. Picha ile ilikuwa ni ya wanaume wawili, ambapo mmoja kwa haraka haraka alikuwa kati ya miaka 30 hadi 35, huku mwingine akionekana kuwa kati ya 50 hadi 60. Wanaume wale walikuwa wanafanana sana. Bila hata kuuliza nilijua tu itakuwa ni bosi na babake. Kimoyomoyo nikasema tu watu wana mbegu nzuri jamani, maana sio kwa uendesamu ule. Watu ni mahendesam. Hey, yani watu ukiwaangalia tu wamekaa kama mabraki America. Jamani, nisiseme sana, acha nisikilize maelekezo kwa umakini nisije nikabananga bure. Basi bwana, nilipelekwa jikoni. Kufika nikasema ya kwamba kweli pesa zinaweza kufanya mambo ya ajabu. Yaani jiko lilikuwa zaidi ya la kisasa. Natafuta namna ya kulielezea the way lilivyo, naona nitakosea, ila limenyooka hadi mtu sasa yani unaogopa kugusa mahali. Kwanza unajiuliza tu, hili linapikiwa au ni kwa ajili ya kuchukulia tu picha tu kwa kuwaumiza maadui? Maana du. Haya bwana, si nikaanza kuoneshwa hivi kinafanyika vile, kile kinafanyika hivi. Bila ubishi nikubali kwamba mimi bado ni mshamba. Maana kila nilichokiona mle jikoni kilikuwa ni kipya. Na bicho langu lilivyo gumu, nikawa sasa naelekezwa mara mbili mbili. Ujuzi wangu uko kwenye kupenda kupigana tu, mengine ah. Basi bwana, nilielekezwa yote na alivyomaliza akaniaga na kutaka kuondoka. Moyoni nikatamani kumwambia, jamani, crush wangu usiniache mwenyewe. Baki nikupikie chakula kitamu baba.
Ila ndo hivyo, sikuweza kuongea, so akaondoka bila hata kugeuka nyuma. Basi mimi mule bwana nilibaki nikaangalia ratiba ya msosi iliyokwisha andaliwa, nikasoma kwa umakini, kisha nikatoa mazagazaga kwenye friji na kuanza kuandaa mdogo mdogo. Dakika zilisogea na baada ya saa moja na dakika kadhaa nikawa nimemaliza kuandaa kila kitu. Yaani kuanzia chakula hadi juisi. So nikaweka mazingira safi. Nilipomaliza nikaondoka kama nilivyoambiwa. Nakumbuka ilikuwa ni saa moja na madakika yake. So nilivyotoka nje tu nikakuta Bolt ishafika. Nikaingia kwenye usafiri na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Kama ilivyo kawaida ya jiji hili kwa foleni, basi safari tulianza saa moja ila nyumbani ilifika by saa 3 na madakika yake. Uchovu niliokuwa nao plus hasira, sikutaka hata kuongea na mtu. Nilifika moja kwa moja, nikaoga, nilivyomaliza nikamwambia Tania kwamba Tania rafiki yangu, hebu naomba nilale, mengine tutaongea kesho. Uzuri alielewa, mimi nikalala zangu, yeye akabaki anaangalia movie. Kesho yake asubuhi wote tuliamka mapema, tukajiandaa na tulivyokuwa tayari akanipeleka hadi kazini, kisha naye akaenda kazini kwake. Basi kazi zilifanyika, ratiba zote zikafuatwa. Jioni ikafika, nikaenda kwa bosi kuandaa msosi kama kawaida. Nilivyomaliza nikaondoka akiwa bado hajarudi. Hali hiyo iliendelea karibu wiki nzima, na ilipofika weekend sikwenda, na hii ni baada ya kuambiwa bosi amesafiri kidogo. So weekend zote mimi sikutoka kwenda kazini. Ikawa tuko busy na Tania wangu. Kama ilivyo kawaida, baada ya weekend kuisha, watu kurejea kazini, nami nirudi kuendelea na majukumu yangu. So bosi wangu alikuwa bado hajarudi. So mimi nilikuwa napika, wapishi wengine tukipika msosi wa wateja na wafanyakazi. Sasa bwana, ikiwa ni Alhamisi, nikiwa sasa nimetoka kazini, nikawa zangu jikoni naandaa chakula cha usiku. Tania akaja na kukaa pembeni yangu na kuanza kunipigisha story. Story zilikuwa ni nyingi. Nikafanya ya kwangu pale, nilivyomaliza sasa tukakaa huko jikoni na kuanza kula. Wakati tukiwa busy kula, ukaingia ujumbe kwenye simu yake. Mimi sikujua ulitoka kwa nani na ulikuwa unasemaje, ila niliona uso wake umebadilika ghafla tu na kuwa huzuni. Nikataka kuuliza, ila kabla sijauliza akaniambia kwamba Selina, hebu naomba nikuombe kitu tafadhali. Hebu naomba uende date kwa ajili yangu tafadhali sana. Nini? Yaani mimi niende date ya wapi na nani? Alishusha pumzi ndefu na kusema kwamba baba amenitumia message kunitaka kesho niende date na mwanaume aliyenichagulia yeye. Jamani, hivi bado tu yani mnachaguliana waume wa kuolewa? Ha? Na wewe ukatae, kwani lazima? Selina, yaani familia zetu sisi hawaangalii mapenzi. Yaani wao wanachoangalia ni maslahi ya biashara tu na jina la familia basi. Kwa hiyo hilo inatosha kwako kuolewa na mtu usiyempenda, eh? Mimi naona baba yako anaelewa tu, na licha ya kuelewa anakupenda sana, so ukimwambia ataelewa. Selina, hivi kwani unafikiri anafanya hivyo hajui kama mimi sipendi? Wewe sikiliza. Yaani mimi ili jambo limeshanichosha. Kwa hiyo unataka tu uende wewe, na ukifika pale fanya ujinga unaojua wewe ili asikupende. Kwa sababu gani unajua? Nataka iwe hivyo maana mimi nikikataa hatutokuwa sawa na mzee, na unajua kabisa pesa zake na kazi nazo. Wewe hicho ndicho ulichokuwa unakitaka. Hayo mengine ni kama ulikuwa unajizungusha tu. Sawa. Alafu si utenda au? Kwenda sio shida. Shida ni akinipenda je? Bwana haiwezekani. Wewe hiyo kazi wewe niachie tu. Mimi nitahakikisha kwamba na kutengeneza hadi yani ukifika pale hata kupenda. Sawa. Ila ni mara moja tu. Sio niende saizi ikitokea tena afu niambie tena niende, mimi sitohitaji. Yani mimi naahidi kabisa ni mara moja tu. Sawa, ni lini? Maana nahisi bosi anaweza kurudi muda wote. Ni kesho tu. Kesho. Tania, mbona mapema hivyo? Sio mapema bwana. Afu na si ndo vizuri ili bosi wako sasa kirudi ili yani linakuwa limeshaisha ili jambo. Sawa. Hiyo sawa inakotoka sasa. Alafu hujaniambia kuhusu bosi wako. Yaani nilijua tu haitakupita. Sasa mimi nanipitaje kwa mfano? Pole, maana safari hakuna. Huyo bosi sijakutana naye zaidi ya kuona tu picha nyumbani kwake. Hebu acha masiara basi. Hadi leo hujamuona? Yeah. Sasa mimi nitamwonea wapi sasa?
Wakati yuko ofisini na sio ofisi, jengo tofauti ninalofanyia mimi. Na kama ni kwenda kwake huwa naenda tu muda ambao hajatoka kazini na naondoka akiwa hajarudi. Kweli watu wako busy na maisha. Maana kila siku unarudi saa 2, ina maana hadi hiyo mida anakuwa bado kazini. Sema tukiachana na kuonana naye, ulivyomuona kwenye picha si uko vizuri? Hilo linajieleza tena zaidi ya vizuri, na babake ndo kabisa. Usiendelee, maana hadi kufikia hapo natamani hata kumuona na kujua akili yako. Basi msikilizaji, tuliendelea kupiga story hadi muda wa kulala ulivyofika, kila mmoja akapanda kitandani na kulala. Usiku ulipita, asubuhi na mapema nikaamka na kujiandaa, kisha nikaondoka na kumwacha Tania akiwa amelala. Na mimi sikumwamsha kwa sababu alisema hatoenda. Kwa hiyo mimi nilifika zangu kazini na kuanza shughuli zangu kama kawaida. Muda ulienda, ilivyofika jioni tukaweka mambo sawa na kutaka kuondoka. Ila kabla sijaondoka, Henry akaniita na kuniambia bosi anarudi leo. So ila sitoweza kwenda kwa leo, lakini kesho mapema nitakuwa pale kwake. Basi mimi nilijibu sawa na kutaka kuondoka kwenda kupanda gari, lakini Crusher bwana akanionea huruma na kuamua kunipa lift. Hii nafasi nilikuwa naitaka, ila si unajua tena ni siwezi kujipendekeza kila muda. So lazima nijifanye kama niko busy na mambo yangu, ila deep down natamani kuwa naye kila mahali na kila sekunde. Namuelewa sana huyu crush wangu huyu. Kwa hiyo nikataka ukataa bwana, akaniambia wewe mwache ujinga bwana, ingia kwenye gari nikurudishe nyumbani, au unataka ukanuse vikwapa vya watu, maana saizi magari yamejaa sopo. Msikilizaji, alafu kweli usafiri kwa sasa unasumbua. Hebu ngoja nipande tu mie nisije kuteseka, ile hali nimepata nafasi ya bure tena crush. Sasa mimi sikukataa lifti, nikapanda na safari ya kunirudisha nyumbani ikaanza. Njia nzima tulikuwa busy kuongea mambo ya chuo hadi tunafika. Kwa kuwa sasa hakuwa na lengo la kuingia ndani, alivyonifikisha tu akanishusha na kugeuza kisha akaondoka. Mtoto wa kike nikaingia ndani nikiwa na tabasamu nono. Tania sasa alivyombea, yani naingia tu nakuta mtu ndo anatoka dirishani kuchungulia. Nikamwambia kwamba wewe ile msichana kwa umbea wewe ujambo. Akasema, hey, umbea unaangalia story iliyokuwa ikingojwa kwa miaka leo sasa inaanzishwa. Sasa hongera. Hebu kwanza mniambie, unajisikiaje kuwa karibu na crush wako? Na tena mnafanya kazi chini ya kampuni moja. Ese. Basi usitake hapa mimi nianze kuongea kuhusu hili kwa sababu unajua mimi sitamaliza. Kwa hiyo hapo yani tutafute siku moja, yani tokee siku nzima ili tuelezeane tu vile una feel, si ndio? Hata siku haiwezi kutosha media. Na kwanza tuachane na hili, umeshaandaa kila kitu, maana bado masaa mawili tu dina iweze kufika, hiyo dinner date iweze kufika. Kwa hilo limeshakamilika kitambo tu. Yaani hapa mimi kilichobakia ni kukuandaa tu wewe. Na bora hata hujasuka rasta. Kwa nini unataka nibane nywele? Sasa unataka uonekanaje kituko wakati starishi wako niko hapa? Yaani kila engo mimi nimefiti. Na uzuri mwali wangu umeumbwa ukaumbika, so kazi yangu ni nyepesi tu. Basi mimi nilicheka na kuingia chumbani kabadilisha nguo, kisha nikatoka tukaanza mahangaiko yani ya kwanza kujiandaa. Cha kwanza nilianza kubandikwa wigi, tena wigi la maana ila lilikuwa limekaa kibad girl. Nikabandikwa makucha, I say, mara kope. Yaani sijakaa sawa, ni lenzi zimewekwa. Akaenda mbali na kunibandika yale matatu bandia, yani ili mradi tu nionekane kicheche wa mjini. Na mimi sikuwa na neno. Sinatoa tu msaada kwa besti. Yes, mimi niko tayari kufanya lolote as long as sio kuua mtu. Nitafanya yote kwa ajili ya besti wangu, na ninafanya hivi kwa sababu yeye ndio, yani yeye pia yuko tayari kupambana kwa ajili yangu. So kama yeye yuko tayari kusimama popote kwa ajili yangu, kwa nini mimi nishindwe yani, eh? Basi bwana, baada ya kumaliza kujiandaa, nijiangalia kwenye kioo, du, I say, hey, mimi mwenyewe nilijisahau. Yaani nilibadilika kiasi ambacho huwezi kuamini kama ni mimi. Tena jinsi nilivyovaa ndo kabisa. Nilimwangalia Tania na kusema kwamba wewe hivi kumbe inawezekana kuwa mtu mwingine kabisa. Hivi unajua mtu akiniangalia hawezi kunotice kama ni mimi. Tania akasema sasa hiyo ndo tunaita nguvu ya makeup, na vile sasa umezoea kujiweka yani huko yani nature nature yani kama msitu tu. Ndo kabisa yani imefanywa tofauti. Nikasema ese kwa kweli na hivyo na hakika haya mavitu hata niletea shida kwa mambo ya kuvaa hadi lenzi ni habari nyingine unajua.
Tania akasema wewe tulia bwana, hivyo nafikiri hapa kupata shida na kuaga rahisi hivyo. Mimi nikasema haya bwana. Basi hatukuwa na neno zaidi. Alinipiga picha kadhaa kisha tukaingia kwenye gari na kuanza safari kuelekea hoteli ambayo ndio sehemu ya kuonana na huyo kijana. Kwa bahati nzuri nilifika kwa wakati kabisa, ila Tania akashauri kuwa nisishuke kwanza, yani nijicheleweshe makusudi, akiwa na maana wanaume walio na mafanikio makubwa wengi wao huwa wanapenda kwenda na muda, so nikichelewa inaweza kuwa mojawapo ya kikwazo kwa huyo kijana. Kweli nilifanya kama alivyosema, nikachelewa karibu dakika 10 hivi na point ndo nikaenda. Uliza sasa naendaje? Acha nicheke kwanza nitarudi. Jamani, chizi mimi nilitembea kuelekea meza ambayo nilielekezwa kuwa yuko, kama vile yani nimevurugwa na bangi. Kufika kwenye meza, yani kwenye meza husika, kabla hata sijaongea wala kukaa, nikasoma jina lililoko kwenye meza ambayo ilikuwa inatambulisha kuwa ile ni meza special kwa Mr. Enzo. Yes, huyu jamaa jina lake Enzo. So nilisoma na kusema ya kwamba oh, kumbe niko sahihi, nilijua nimeenda meza isiyo sahihi. Okay, Mr. Enzo, habari yako? Niliongea kicharuko tu, huku sasa nikitafuna Big G na kuvuta kiti nikakaa kwa kunja nne. Nilikuwa nimevaa kinguo kifupi mno, ila mimi sikujali wala kuonyesha aibu. Ndo kwanza niliact kama ni msichana wa mjini hivi aliyeshindikana. Basi kijana aliitikia salamu kwa utulivu sana, kisha tukaagiza vinywaji pamoja na chakula. Msikilizaji, mimi huwa natumia pombe, ila ni hizi laini, lakini siku hii niliagiza kitu hicho hadi mhudumu alishtuka akaishia kuguna tu. Kijana wa watu yeye akaagiza kitu soft tu pamoja na chakula chake safi. Natamani kuongea ujinga wote niliofanya kwa siku ile, ila sioni namna nzuri ya kueleza mtu ukalipata picha kamili. Ila kiufupi tu ni kwamba ilikuwa ni balaa, yani nilifanya ujinga wa viwango vya juu, na kama mwanaume anayejiheshimu na mwenye lengo la kutengeneza familia bora, walai asingenichagua hata kwa bahati mbaya, kwa sababu kwa aina ya mwanamke niliyemuonyesha pale, no, sikufaa kuwa mke. Na sio mke tu, hata mpenzi wa mtu mwenye kujielewa sikufaa. Na jamaa kwa kumwangalia tu ni wa viwango vya juu, na ukiachana viwango ni mwanaume ambaye ametulia sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yaani kwa madudu niliyokuwa nayaonesha pamoja na kauli nilizokuwa natumia, angekuwa mwingine naona angeinuka akaondoka, lakini katika hali sio kwa ya kawaida hakuonekana kuchukia wala hata kuonekana kuona aibu yoyote. Zaidi tu alikuwa makini kunitazama na kunisikiliza kwa kila neno. Mwisho bwana nikamwambia kwamba kwa hiyo tunaenda kulala wapi, kwako au tuchukue chumba? Japo naona tuchukue chumba tu hapa, maana kwako inaweza kuwa mbali, ndio siwezi kuvumilia muda mrefu. Niliongea kwa deko la hali ya juu. Kwa utulivu aliendelea kunitazama tu akasema ya kwamba nafikiri urudi nyumbani kupumzika. Kupumzika? Kwa nini? Kwani si ni tayari tushakuwa wapenzi, so twende tukalale wote basi. Kijana akasema, Tania, inuka nikurudishe nyumbani. Aliongea huku sasa ameweka uso wa usiri sana. Nikaona nisiendelee, nikaja hapa kuzabuliwa mibao mbele za watu nikapata aibu bure. So nikainuka, akanisaidia kutembea hadi ilipo parking ya magari. Kufika akanisogeza hadi kwenye gari moja kali sana. Sasa kama alivyosikika dakika moja nyuma kuwa atanipeleka nyumbani, ila nilishangaa baada ya kunifikisha kwenye gari akashuka, afu kijana mmoja hivi naona alikuwa ndo dereva wake, akamwambia kijana kwamba mpeleke binti kwao. Aliongea na kuniingiza kwenye gari, dereva naye akapanda kisha akageuza gari na kutaka kuondoka. Enzo akamuita na kumpa address ya nyumbani kwao Tania. Kijana yule alitikia, yani alitikia ndio na kuondoka eneo lile, huku sasa nyuma tukimwacha mwenyewe. Sijui kwa nini tu alichagua kubaki au labda hajapenda kuongozana na mimi akihofia huenda nitamsumbua. Basi bwana, safari iliendelea, tukafika mbali kidogo na ile hoteli. Nikamwambia dereva simama. Mwanzo aligoma, ila nilivyopiga kelele na kumsumbua alikubali na kusimama, kisha nikashuka. Dakika hiyo hiyo Tania akafika. Nikaingia kwenye gari na kumwacha dereva wa watu akihisi kuchanganyikiwa, maana aliwaza itakuwaje nikipata tatizo, kwa sababu kaagizwa kunifikisha nyumbani ila nimeshia njiani. Basi bwana Tania baada ya mimi kuingia kwenye gari alianza kuniuliza dina date imeendaje? Uliza sasa, niliweza hata kujibu? I say nilikuwa ni nyi, yani pombe ilinijaa kila mahali. Hata kuinua mkono ilikuwa ni ngumu. Nikawa kama ni teja sio teja, zombi sio zombi, yani kiufupi nilikuwa choka mbaya. Tania alishindwa hata kujizuia na kubaki kucheka. Tulifika nyumbani akanisaidia kushuka na kunikokota hadi ndani. Kufika hata sikumaliza hata dakika nikazima. Nilizima isenzui. Usiku ulipita.
Kesho yake asubuhi niliamka nikiwa naumwa kichwa vibaya mno. Bahati nzuri nilikuta Tani akashaandaa kitu cha kutoa hangover. Nikapiga chap chap kisha nikajiandaa kwenda kazini. Ilikuwa ni weekend, so nilitakiwa kwenda nyumbani kwa boss. Kiuchovu kabisa nilijiandaa, nikavua lile wigi na kutoa makucha ya mkono, nikabaki tu hivyo kama ninavyokuaga kawaida. Kisha nikahakikisha niko fresh. Nikachukua handbag yangu huyo, nikaenda kutafuta usafiri. Kufika barabarani, yani barabara kubwa, nikasimama kituoni kusubiri gari. Bahati mbaya usafiri wa siku ya leo ulikuwa unasumbua sana. Yani nilisimama karibia dakika 40 nzima, ila bado sijapata gari, na sio kwamba eti alikuwa hayapo kabisa, no, yalikuwepo machache na ndo alikuwa yanajaza hadi watu yani wananing'inia mlangoni. Sasa mimi kupanda gari la kujaa hivyo hapana kwa kweli. Hivyo ililazimu kuangalia utaratibu mwingine. Nikatoa hela kwenye simu chap chap na kutaka kuchukua bajaji. Bahati nzuri kabla sijachukua, Henry akanipigia simu. Kupokea tu nikakutana na swali ya kwamba uko wapi? Nikajua oh, mbona kama nishamwaga mboga. Kwa utulivu kabisa nikamjibu niko kituoni nasubiri gari. Henry akasema kwamba Selina, saizi, yani bado uko kituoni saizi, hebu acha masiala basi. Una dakika 20 tu uwe pale. Sasa hiyo gari sijui utapanda saa ngapi na ufike saa ngapi, yani hata sielewi. Nikamwambia kwamba ondoa shaka, nataka tu nichukue bajaji chapo hapo kwa nitawahi. Henry akasema bajaji utachelewa, mchukua bodaboda bwana wa kukimbiza chapo. Nikasema poa. Henry akasema ese, jitahidi uwahi, bosi hataki uzembe na unajua kabisa mwenyewe sipendi kuona unagombezwa. Jamani, mmemsikia crush wangu? Kasema yani hataki hata nigombezwe. Nilikuwa najisikia hovyo, ila ghafla nimepata nguvu na furaha. Haraka niliachana na habari ya kuchukua bajaji, nikachukua boda. Sasa si nikajichanganya bwana kumwambia anatakiwa atumie dakika 10 kunifikisha nyumbani kwa boss. Au yani akizidi sana dakika 15. Halo. Kilinikuta kitu. Yani nilikimbizwa, unajua kukimbizwa? Nikaona hapa nimechagua chaguo baya walai. Sasa nimwambie tu apunguze mwendo. Kwani hata alisikia? Yaani ni kama alitiwa pamba masikioni. Kitu pekee alichoona ni sawa ni kuangalia mbele. Mai wangu kidogo nife kwa kukosa pumzi, maana mwendo ulikuwa ni mkali sana, alafu upepo sasa ulikuwa unanipiga ulifanya nishindwe hata kuhema. Dakika zile zile nilimwambia atumie kunifikisha, ndo hizo hizo alitumia kunifikisha. Yaani hakuvuka hata sekunde moja, tayari tuko nje ya mjengo. Sasa fanya kama unaona nilivyoshuka. I say, nilikuwa kama yani nimekunywa pombe za kienyeji. Kwanza macho alikuwa anatoa machozi non-stop. Boda akaniambia kwamba wewe sister, nimekufikisha, naomba changu basi. Mimi sikumjibu. Nikakaa kimya kama sekunde 50 hivi. Hapo akili inazunguka tu. Kidogo mtandao ukaanza kusoma japo kwa kusuasua. Nikachomoa hela na kumpatia. Hakuchelewa, akawasha kibati huyo akasepa. Basi huku nyuma nikabaki mimi na kula upepo na vumbi tu. I say, itoshe kusema nimekoma kupanda boda za wauni. Alafu nampa dakika. Huyo alitaka kunipeleka ahera kabla ya wakati. Na haya yote kasababisha Tani ya kulala hadi saizi kama vile yani anaumwa yani. Na mimi naye sasa nimezingua, si ningechukua tu gari nikaendesha mwenyewe. Ila basi bwana ameshatokea kutokea, so hakuna namna, kikubwa nimefika salama basi. Haya mfanyakazi, mie niliingia ndani nikiwa najiweka sawa bwana. Maskini, unyunyu wangu ulikuwa umeishilia kwenye hewa. Hapa nanuka upepo na vumbi tu. Niliingia ndani moja kwa moja nikaingia washroom na kubadilisha nguo, kisha nikaingia kazini rasmi. Kutokana na muda kwenda, nililazimika kufanya mambo kwa haraka. Na bahati nzuri nilimaliza kuandaa chai ndani ya muda mfupi tu. Nikaweka zangu mezani vizuri na kurudi jikoni kuweka mazingira safi pamoja na kuanza kuandaa mazagazaga ya mchana. Sasa bwana, wakati nikiwa nimeshafanya kila kitu, nikachukua zangu chai na kukaa kwenye kiti, nikawa nakunywa huku sasa na peruzi mtandaoni. Saa ngapi mlango wa jikoni usifunguliwe? Akaingia mtu. Nikainua bichwa langu kuangalia anayeingia. Alo, moyo uliruka nusu utoke, maana sio kwa mshtuko ule. Mikono ilitetemeka na nikajikuta nikiangusha kikombe nilichoshika. Hii inawezekanaje? Hii, Mungu isiwe kweli tafadhali sana Yesu. Msikilizaji, picha ndo kwanza limeanza. Jamani, part 1 ndo tumeishia hapa. Utamu wa simulizi ndo kwanza unaanza. Hivyo utakiwi kukosa sehemu ya pili inayofuata. Na unafikiri kwa nini binti kashtuka? Je, kamuona nani? Vipi kama ni vipi kama ni au ngoja nikae kimya tu, si ndio? Yes, tukutane sehemu inayofuata, sehemu ya pili.
Niseme tu God bless you till we meet again. Bye bye.